Go to heaven, they're coming to this country.
Nyie wenyewe mnaona mlivyopata tabu kupata nafasi ya kuja.
You even know how it was very hard to get a place.
Ndio maana ukiangalia sura ya jirani yako kuna uongo alijaza kwenye fomu ili afike hapa.
If you see the face of your neighbor, there is a lie that he put on the form for him to come here.
Muulize jirani yako, fomu yako ilikuwa imeokoka kweli?
Tell your neighbor that your application form was being saved.
Yaani mpaka umefika hapa. Lakini nilikuwa nawaambia wenzenu huko nilikopita,
I was telling your beloved where I passed by,
Mungu aliisaidia fomu yako ipate kibali,
God help you your form to get a permit.
pamoja na kwamba ilijaa uongo mwingi,
Even though it was a lot of lies,
lakini Mungu aliangalia moyo wako haukuwa na nia mbaya.
but God look your heart that you did not have a bad heart.
Moyo wako ulikuwa kuokoa maisha yako na wengine.
Your heart was to save your life and others.
Kwa sababu hiyo Mungu akapitisha fomu yako leo huko hapa.
So for that, God just passed by your form.
Na mimi nikutangazie kwamba usijihukumu, Mungu alikusamehe.
And I'm telling you, don't judge yourself.
Kwa hiyo shetani asikushitaki kwa yale yote.
Let the enemy not to accuse you to anything.
Hatuwashawishi watu kusema uongo,
We don't give to say people to say to lie.
lakini yule jamaa uongo ulimuokoa aliposema mke wake ni dada yake.
But that person that lie helped him when he said that his wife is his sister.
Mungu alijua anasema uongo kuokoa maisha yake na ya mke wake.
God knew that he was lying to save his life and his wife.
Kwa hiyo sikutii moyo kusema uongo, lakini nasema ile ilishapita, usirudie tena.
So I'm not encouraging you to lie, but I want you to know that that has passed by. Don't do it again.
Ile ilikuwa daraja la wewe kukuvusha hapa.
That was the bridge for you to come here.
Sasa mnaelewa ulivyo ugumu wa kuja huko Australia.
And now you know how it's very hard to come in this land.
Lakini nashukuru Mungu kwamba tumefika.
But I thank God that we have reached.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo leo ni kama tumekuja kuwasalimia,
So today we just came to say hi to you.
lakini hatuwezi kuondoka bila kuachia kitu kidogo.
But we cannot just pass by without leaving you with something.
Nataka nifundishe, kama hamna haraka nitumie lisali moja.
I just want to teach. If you are not in a hurry, I'll use only 1 hour.
Kama hamna haraka sana lisali moja na nusu.
If you are not just in a hurry, maybe 1 hour and a half.
Alafu baadaye tuwe na maswali machache.
And later on, we might have a few questions.
Alafu tutawanyike twende nyumbani.
And then we're going to go home.
Mtakuwa sawa katika hilo?
Are you ready for that?
Kwa mko tayari nifundishe mpaka saa 2:30?
Are you ready for me to preach until 8:30?
Alafu kutoka hapo tuwe na maswali machache,
And then we're going to have a few questions.
alafu tumalize.
Then we finish.
Na wengine mlikuwa na hamu ya kumuona Mgogo
And some of you were so desperate to see Mgogo, so you can see him live.
ili mumuone live. Lakini na mimi nilikuwa na hamu ya kuwaona live,
But me also, I was so desperate to see you live.
kwa sababu na mimi nilikuwa naziona viewers.
Because even myself, I could see the viewers.
Wanasema walio view video yako ni 20,000, 30,000.
They will show me that people watch your video, they're 20,000.
Nilikuwa najiuliza akina viewers hawa ni nani?
And they'll ask you, who is these viewers?
Na mimi nimewaona viewers live leo.
So today I see the viewers live.
Kwa hiyo wote tumeonana leo.
So today we have seen each other today.
Kwa wale ambao hawatakuwa na haraka sana kule mwishoni,
To those who are not going to be in a hurry later on,
basi viewers wangu tupige na kapicha kidogo.
the viewers are going to have a photo later on.
Wale ambao hamtakuwa na haraka sana.
Those who are not in a hurry.
Tusome Zaburi,
Let us look the word of God in the book of Psalm.
maana huku mnalima sana zabibu. Tusome Zaburi
Let us read the word of God in the book of Psalm.
mlango ule wa 133,
Psalm 33, 133,
maana ndio mstari niliopewa,
because that is the verse that I was given.
ndio uliowekwa hapo kwenye posters.
That is the verse that was put on the flyers.
Kwa na mimi sitaki nihubiri nje na kile mlichotaka.
So I don't want to preach out of the context.
Kwa kama tumawe tutaruka kidogo, mmetutaka wenyewe.
So if the stones are going to flow, you chose by yourself.
Ile ni mistari mitatu tu, lakini mimi nitahubiri mstari mmoja.
There are three verses. I mean, three verses, but I'll only speak for one.
Nitahubiri ule mstari wa kwanza.
Just I'll preach the first verse.
Ule mstari wa kwanza unasema,
The first verse says,
tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza
Behold how good and how pleasant it is
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
for brethren to dwell together in unity.
Sasa ile mistari miwili inayosindikiza
And the second verse says,
inasema ni kama mafuta mazuri kichwani
It is like the precious oil upon the head,
yashukayo ndevuni,
running down on the beard,
ndevu za Haruni,
the beard of Aaron,
yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake,
running down on the edge of his garment.
kama umande wa Hermon
It is like the dew of Hermon
ushukao mlimani pa Sayuni,
descending upon the mountain of Zion.
maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
For there the Lord commanded the blessings,
naam uzima hata milele.
life forevermore.
Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa pamoja nasi leo.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu umekusudia jambo jema kwenye maisha yetu. Tunaamini liko fundisho ambayo unataka tujifunze leo. Siku zote tunahitaji mambo mapya kutoka kwako yenye kuponya mioyo yetu. Tunatamani maisha yetu yawe salama, lakini usalama tutaupata kupitia neno lako. Tuponye, sema nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Wote tuseme amen.
Amen.
Wana wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Leo nataka nihubiri nguvu iliyo ndani ya umoja.
I want to preach the power that is inside of unity.
Nguvu iliyo ndani ya umoja.
The power that is in unity.
Nataka nieleze kwa nini Biblia inatusihi kwamba tuwe pamoja.
I want to speak about why the Bible tells us that we should be together.
Nilikuwa nasoma pia na maombi aliyoomba Yesu Kristo wakati anaondoka.
And I was reading the prayer Jesus prayed when he left.
Ukisoma Injili ya Yohana
When you read the Gospel of John, John chapter 17,
mlango ule wa 17, kuna maombi Yesu aliomba pale.
there is a prayer Jesus prayed there.
Anasema, Baba, nawaombea hawa wawe na umoja.
And they say, Father, I pray for these people to be together.
Ukianza ule mstari wa 21 mpaka 23
When you start from verse 21 to 23,
kwenye huo mlango wa 17,
in the chapter 17,
anasema, Baba, naomba hawa wawe na umoja.
he said, Father, I want these people to be unity, to be together.
Alafu angalia hata mwimba Zaburi
And when you read the word of God in the book of Psalm,
anasema, tazama jinsi ilivyo vema.
and the Bible says, behold how good
Anasema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
and how it is good and pleasant for brethren to dwell together in unity.
Ukiisoma vizuri hii sentensi
When you read it very careful this sentence,
unaweza ukafikiri nazungumza jambo moja,
you might think that he's talking about one thing.
lakini ndani ya sentensi hii
But if you go deep in this sentence, there are two sentences here.
kuna sentensi mbili. Anasema inapendeza wakikaa pamoja,
He said it is good when they come together.
lakini sio pamoja tu, kwa umoja.
It's not only together, in unity.
Maana yake unaweza ukaweka watu pamoja,
That means you can put people together
lakini wasiwe kwa umoja.
and they cannot be in unity.
Kuwa pamoja kwa umoja
To be together,
ni kitu ambacho kinatusumbua sana.
that is what gives us a hard time.
Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani,
I was teaching people somewhere.
nikasema ni rahisi ukawa na kanisa,
I said it is easy to have a church
watu wakawa nakusanyika pamoja, lakini siwe kwa umoja.
and people will come together, but they cannot be in unity.
Unasema mchungaji, namaanisha nini?
And you might say, man of God, what do you mean?
Makanisa mengi tunayoabudu,
The many churches that we worship,
ukiyapima vizuri,
when you measure very well,
mule ndani ya kanisa moja unaweza ukayakuta matatu.
inside of that church, you may find the three churches.
Yaani mchungaji ni mmoja,
You may see pastor is one,
lakini anaongoza makanisa matatu.
but is leading three churches.
Wanasali wote kwenye jengo moja, wanalipa pamoja renti ya nyumba,
They are worshiping in one church building, and they pay together the bill, the rent, and they build it together in the church.
au wamejenga hiyo jengo pamoja. Lakini ukiliangalia hilo kanisa kwa darubini na kamera,
But when you look that church in the deep,
unaweza ukayakuta makanisa matatu.
you realize there are three churches.
Mchungaji unahesabia kwamba nina watu 200,
Man of God, you count, you have a 200 people.
lakini kumbe hao wote wote sio wa kwako.
But honestly, all of them, they are not yours.
Yuko mchungaji mwingine na kanisa lake humo ndani, we hujui.
There is another man of God who has the church inside of you, but you don't know.
Unaweza ukakuta kuna makanisa matatu yako humo ndani.
You might find there are three churches inside.
Ndio maana pastor unaweza kuwa unajiuliza swali.
That one man of God may ask yourself a question.
Hapa kanisani tuko wengi, lakini mbona sadaka haifanani na wingi wetu?
Here at the church, we are so many. But why the offering does not match to us?
Kwa sababu kuna watu hawawezi kuweka sadaka hapo.
Because there are people cannot give their offering there.
Hilo sio kanisa lao.
Because that is not their church.
Wana mchungaji wao ambaye sadaka wanazituma kwenye simu yake.
They have their own servant. And then they send their offering to the phone.
Kwa unaweza mkasema jamani, wakati wa sadaka
You might say, people of God, the time for the offering.
mnaweka namba ya sadaka.
And they put the number of the offering.
Unakuta watu wote wako bize na simu.
You see people are very busy with the phones.
Mchungaji unajisemea moyoni, oh, asante Yesu, leo tunakusanya sadaka nyingi, maana nawaona watu wote wako bize na simu zao.
You say in your heart, so God, thank you. Today we are collecting much offering. Because I say a lot of people, they are so busy with the phones.
Lakini kumbe wako bize kila mmoja kutuma kwa mchungaji wake.
And that person who was busy to send to everyone his own pastor.
Unaenda kuangalia kwenye bank statement,
When you go to check your bank statement,
unakuta mbona huyu nilimuona yuko bize na simu, jina lake halijaapia huku,
so I saw so and so, they were busy with the phone, but their name are not here.
kumbe limeapia sehemu nyingine.
So the amount has been appear somewhere else.
Kwa hiyo kuwaweka watu pamoja ni kitu rahisi, lakini kuwa pamoja kwa umoja ndio kazi.
So to put people together, it is very easy. But to be together in unity, that is a job.
Kwa ndio maana leo nataka nifundishe umoja,
That's why today I want to speak about unity.
umuhimu wa umoja.
The importance of unity.
Nitaongea katika makundi makubwa matatu.
I'll speak in three major things.
Umuhimu wa umoja katika makundi matatu.
The importance of unity in three categories.
Kundi la kwanza ambalo likikaa pamoja kwa umoja tutafika mbali
The first category, that when we team up together in unity, we can go far.
ni kundi la watumishi wa Mungu.
It is a group of the servant of God.
Hakuna kibarua kigumu
There is no any hard thing, work,
kama kuwaweka wachungaji pamoja wakawa kwa umoja.
to put the men of God together in unity.
Katika vitu vinavyotusumbua watumishi wa Mungu
The thing that gives us a very difficult, it is the unity among our churches.
ni umoja katikati ya huduma zetu. Na shetani anajua wachungaji tukifanya kazi kwa pamoja,
And even the enemy knows. When the men of God, we walk in unity,
shetani hawezi kupata nafasi kirahisi.
the enemy cannot get the chance easy.
Shetani hawezi kulitesa kanisa kirahisi.
The enemy cannot cause the church to suffer easy.
Atatufanya wote tuhubiri kweli,
If he causes us to speak the truth,
kwa sababu shetani hatakuwa na pa kukimbia.
because the enemy will not going to have a place to run.
Lakini wachungaji tukikosa umoja,
But when the men of God, we fail to have a unity,
hiyo ndiyo njia shetani anaitumia
that is the way the enemy uses,
ili Wakristo wetu wasiwe sawasawa.
so that the members cannot be okay.
Kwa sababu sasa hivi mchungaji atakayekemea dhambi,
Because now, the man who going to rebuke sin,
kuna mwenzake kule ameregeza.
but there is another, his friend there, somewhere there now is making easy.
Kwa hiyo watakimbia huku wanapokelewa kule.
So they will run this side, they go to that side.
Na ndio maana siku hizi kwa sababu ya kukosa umoja,
And because there is no unity,
hakuna mchungaji anafuatiliaga muumini mpya kwamba umetokea wapi,
that's why the man does not follow a new member. Where are you coming from?
kwamba ulitoka tokaje kule mpaka umekuja hapa.
So how did you left there and you came here?
Unaweza kunipa namba ya mchungaji wako niwasiliane naye kama wewe uliyekuja hapa ni kondoo au ni kambuzi kametoroka zizi.
Can you give me your number to call your man of God? Are you the lamb or you are just the lamb?
Wachungaji hawahoji maswali hayo
The men of God, they don't ask those questions.
kwa sababu wao wenyewe hawaaminiani.
Because themselves, they don't trust each other.
Wao wenyewe wana vita za ndani kwa ndani.
Because among of them themselves, they have a fight inside.
Yaani anafurahi kupokea kondoo wa mwenzake,
He's happy to receive the lamb of his friend.
hajui kwamba kila unachokifanya ni mbegu.
He doesn't know that whatever you do is a seed.
Ukipokea kondoo wa mwenzako kwa hila,
If you welcome the child of God to your place,
hiyo mbegu itaota na wewe watapokea wenzako watatu wa kwako.
that seed will grow, and you too, tomorrow somebody will get people from you.
Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Man of God, my God, praise the Lord.
Mkipata kondoo mpya mnamhoji maswali haya
When the new member comes, do you ask the question or you just say hallelujah?
au tu mnasema haleluya?
Unajua kuna wakati inakera.
You know, there's sometimes, it's a stubborn.
Kijana amempa mimba binti kanisani,
A man, has, a boy, I mean, a son, a boy has given a pregnant a girl in the church.
alafu kanisa mkaamua kumfukuza.
And the church will decide to chase that person away.
Labda huyu kijana alikuwa anapiga keyboard
Maybe that gentleman was a keyboard player, or he was playing the instrument in the church.
au alikuwa anapiga vyombo kanisani, alafu mmemfukuza leo,
And that you chase him away today.
kesho mnamkuta anapiga kwenye kanisa la pili.
You found him tomorrow preaching to another church.
Alafu kinachouzi zaidi,
And what now brings confusion,
mnakuja kufanya ibada ya pamoja
you come to worship together,
ya makanisa ya pamoja,
the church comes together,
yule uliyemfukuza kwako
the one you chase away from your place,
ndio ameletwa na mchungaji kupiga vyombo kwenye ibada ya pamoja.
he has been brought out, the man of God, to the same place to play music.
Unatamani uende ukamtimue pale, lakini ni mkutano wa umoja wa makanisa, haikuhusu.
You desire to kick him out because now is a unity.
Kwa anasema tusimame kuimba, wewe unaona kabisa sio wimbo, ni kokoto.
You say, let us stand up and sing, but you know that this is not a singing.
Yaani ndio maana unasikia watu wanasema piga makofi, mtu anajiuliza yule pepo amesimamaje pale?
You can say, clap your hand, but you say, that demon, how did he stand there?
Alafu anasimama mchungaji mwenzako anasema nimekuja na watumishi wa Mungu hapa ambao natumika nao kanisani.
And another man of God stand up, and they say, I came with the servant of God here, that we work together in the church.
Haya, simama, punga mkono.
And stand up, wave your hand.
Anasimama na mzinzi wako uliyefukuza kanisani,
And then he stand with the person that you chased from the church.
na yeye ni miongoni mwa watumishi waliokuja na mchungaji.
And is among of the people who came with that man of God.
Yote haya yanatokea
All this appears or happened
kwa sababu unity ndani ya watumishi imepotea,
because there is no unity in people, in men of God.
na shetani ametusambaratisha namna hiyo ili aweze kumaliza nguvu ya kanisa.
And the enemy has a scatter in that area so that he can destroy the power of the church.
Mimi nawaomba wana wa Mungu mnaonisikiliza,
I'm begging you, people of God who are hearing me,
ili huduma zetu ziwe powerful,
for the service to go forward,
hebu tufanye kazi kwa pamoja.
let us work in unity.
Hebu tuache madharau ya kudharauliana.
Let us not to disrespect any each other.
Silaha nayoitumia kuwasambaratisha wachungaji
The enemy, the weapon that they are using to destroy the men of God
ni kila mmoja kujiona bora kuliko watumishi wengine.
is the person to see so is so important than others.
Ni kila mmoja kuwekewa kiburi cha kujiona wa maana kuliko wengine.
Somebody now there is an arrogant or inside to see others, they are not a man of God.
Sasa ngoja leo nikukatishe tamaa.
Let me now today,
Mungu ni fundi sana.
God is a technician.
Hajampa kila mtu kila kitu.
He did not give everybody everything.
Yaani ukiwa mchungaji kama hivi ninavyofundisha hapa,
If you are a man of God, like the way I'm preaching here,
kuna area ameiweka ndani yangu iko strong.
there is one of the part inside that to me is very strong.
Nikifundisha watu wanabarikiwa.
When I teach, people are blessed.
Lakini kuna area mimi ni wiki kiasi kwamba siwezi kufanya chochote.
There is another part inside of me that I'm so weak I cannot do anything.
Ndio maana mtumishi wa Mungu yeyote unayemwangalia
That's why any man of God that you see,
atakuwa powerful kwenye area hii alafu wiki kwenye eneo hili.
he can be strong in this area, but weak in the other area.
Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Waefeso
That's why when you read the word of God in the book of Ephesians,
mlango ule wa 4:11 na kuendelea kama sijakosea,
from verse 4, 14 and downward,
anasema Bwana alitoa wengine
and the Bible said the Lord gave others to be, other to be teachers, other to be an apostles, others to be pastors, and others to be evangelists.
wengine kuwa walimu, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti. Kwa nini neno linatumika wengine, wengine, wengine?
Why the word is talking about others, others, others.
Maana yake kila mmoja kuna kitu alichopewa,
That means every single person is something has given, and the others, something has been given to another.
alafu kingine amewapa wengine. Huyu ni Mungu ambaye ni fundi.
That is God who is a technician.
Kwa nini hajafanya kila mtu awe complete kila kitu?
Why God did not make everything to the one person to be complete?
Mungu anataka vitu vingine uvikose
God wants something to you to miss something
ili uwaheshimu wenzako pia.
so that you can respect others as well.
Ndio maana sisi hapa tunahubiri,
That's why here we preach.
Ukituambia tukafunge vyombo kule,
When you tell us to go and fix the instrument there, we're going to turn off even the electricity.
tutazima mpaka umeme. Kwa sababu hata hatujui kakuongeza sauti ni kapi, kakupunguza ni kapi.
We don't know how to set up where to put volume down or up or down.
Sisi hapa tunafundisha.
Here we just teach.
Wako makameramani huko wanaseti vyombo.
There is a cameraman that were doing their work.
Alafu injili tunayohubiri itaenda duniani kote.
And the gospel we preach going all over the world.
Watu watamsifia Mgogo na kumsikia.
People, they appreciate Mgogo and hear him.
Lakini nyuma ya mafundisho ya Mgogo yuko mtu ambaye hajaonekana duniani.
But behind of the teaching of Mgogo, there's somebody has been seen here.
Lakini ndiye amefanya mafundisho yawafikie watu wengi duniani.
That is the one who caused other people to hear this gospel everywhere.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa kila kitu.
So God cannot give you everything.
Anakunyima vitu vingine waheshimu wengine.
He hides something from you so that you can respect others.
Ndio maana tukifika mbinguni utakuja kushangaa.
That's why when we go to heaven, we'll be surprised.
Utakuja kushangaa kuna tumama tuliwaona kanisani, wamama wapo wapo tu.
You must see some women, they were in the church, they were just in the church.
Alafu wamevaa taji zinang'aa kuliko aposto.
And they are carrying the crown that are shining more than apostles.
Taji zinang'aa kuliko wachungaji na wahubiri maarufu.
The crowns are shining more than the preachers.
Kwa sababu walifanya kazi underground, aliyezitambua ni Mungu peke yake.
Because they did the work underground. The one who knew that is God.
Wao ndio walifagia makanisa.
Those are the one who cleaned the church.
Hakuna kamera iliyoonyesha wakifagia.
No camera that went and zoomed to them.
Wao waliokota takataka kanisani.
Though they came and collect the rubbishes in the church.
Hakuna kamera iliwaonyesha wakiokota takataka.
No camera that zoomed them to show you they're taking.
Wao walipika vyakula huko watu wakala.
They prepared the food, people ate.
Hakuna kamera ilitegeshewa jikoni wakati wanapika ili watu wanani.
No camera went to the kitchen to show.
Na nimeona masinia sinia hapo yanaonyesha na vitu.
And I can see some plastic there, some bucket of the something, something there.
Watu tutakula hata bila kuwashukuru walioandaa.
We're going to eat even we forget to appreciate those who prepared.
Mtaondoka na mtu mmoja tu hapa kanisani.
We're going to go with one person here at the church.
Tulikuwa kumsikiliza Mgogo.
We went to hear Mgogo.
Na huyu aliyekupikia maandazi, na huyu aliyekuletea maji ukanywa, na huyu aliyekuletea hizi nani vitu vidogo vidogo.
What about the one who cooked the donuts? And the one who brought the water for you and you drink? And those who came with those small, small things.
Sasa utegemee taji yangu na yule zitafanana mbinguni.
So do you want to tell me that my crown and that person will be the same in heaven?
Sisi wahubiri wakati mwingine thawabu tunapata hapa hapa duniani.
We as a man of God, sometimes the crown we get at the church.
Watu wanapokusifia sifia, watu wanapokujali jali, ukihubiri wanapiga makofi, ukimaliza kila mtu anapenda kushika mkono wako, paka kichwa chako kinavimba.
When people now, they are proud of you. When people care about you. When you preach, they clap their hands. When you finish, everyone wants to shake your hand. And your head becomes big.
Hiyo ndio thawabu yako ulishaipata tayari.
That is your crown you have already got here on earth already.
Lakini wako watu hakuna atakayemshika mkono.
But there are other people, nobody going to shake him.
Kuna watu hapa huna mpango wa kumpongeza fundi mitambo. Huna mpango wa kumpongeza technician.
There is a people here, you have no any idea to congratulate the DJ.
Huna mpango wa kumpongeza aliyepanga vitu, umejikalia tu.
You have no idea to support or to encourage somebody who prepare the chairs.
Hata moyoni mwako hujasema aliyepanga amepanga vizuri.
And even your heart, you haven't even said the person who did this did very good.
Umejikalia, unafikiri malaika walikuja kufanya hiyo kazi.
You are just sitting thinking that the angels came and put those chairs in place.
Kwa hiyo duniani tunategemeana.
So in the world, we need each other.
Ndio maana duniani
That's why here in the world, even in the secular world,
hata kwenye secular hakuna chuo kinafundisha mwanafunzi kila kitu.
no college that teach a student everything.
Uliwahi kuiona chuo ambacho kinafundisha mtu kila kitu?
Have you ever seen a college teaching a person everything?
Yaani ukijoin na hicho chuo unajifunza kuwa doctor,
When you join that college, you learn to be a doctor, you learn to be a nurse, and then you learn to be an engineer, and then you learn to be a pilot,
unajifunza kuwa nurse, unajifunza kuwa engineer, unajifunza kuwa pilot, unajifunza kuwa mvuvi,
and they become a fisherman,
unajifunza kuwa mjenzi wa nyumba,
and then you learn to be a builder,
unajifunza kushona nguo,
and you become a tailor,
unajifunza kupika chapati na maandazi,
and then you learn how to cook chapati and donut, and then you learn this and there, this one.
unajifunza hiki na hiki. Hicho chuo kiko wapi na mimi nikajiunge?
Where is that college so that I can go and join?
Hata ukitaka kusomea udaktari
Even if you want to learn to be a doctor,
wanasema chagua area.
they ask you, you have to choose which area.
Utakuwa dokta wa meno, utakuwa wa mifupa, au kuzalisha kina mama,
Are you going to be a doctor of the teeth, or the doctor of the bones, or To give birth to the children, to the women?
Utakuwa dokta wa nini?
Who are you? You are going to be a doctor of which specific?
Ndio maana ukienda hospital kuna vyumba tofauti tofauti.
That's why when you go to the hospital, there are different rooms.
Wanasema dokta wa macho, dokta wa meno, dokta wa wazazi, si dokta wa nini.
They say this is the room of the doctor of the eyes, the doctor of the teeth, the doctor of the parent, and this one for the other one.
Maana yake ukienda kwa wa macho ukampelekea mifupa,
When you go to the doctor of the eyes, you go with the bones.
atakwambia hii mimi sio professional wa hii.
He will tell you, I'm not professional in this one.
Nenda namba 15.
Go to number 15.
Ukitaka kujifungua ukampelekea wa meno, anakwambia umekosea mlango, ule wa wenu ni wa 20.
If you want to give birth and you go to the doctor of the teeth, he will tell you, go to number 20, room number 20.
Mungu ameweka mambo yote haya ili kila mmoja mtegemee mwenzake.
God has put all these things here so that everyone can depend to another.
Na ukitambua jambo hilo, hutakuwa na kiburi kamwe.
And when you understand this, you will never be an arrogant person ever.
Huwezi kulinga kujiona wa maana kuliko wengine,
You cannot proud yourself to seem to look like yourself more than others.
kwa sababu kuna eneo unatutegemea.
Because there are some area that you need us, you depend on us.
Mwangalie jirani yako, mwambie uniheshimu, kuna eneo nitakusaidia.
Tell your neighbor, say, respect me because there is a place I will help you.
Mwambie niangalie vizuri, kuna eneo nitakusaidia wewe.
Tell your neighbor, say, look at me very well. There is an area I will help you.
Mwambie hata kama umenizidi elimu, kuna eneo huna elimu yake.
Even though you are more educated than me, there is some area I'll help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi leo niko hapa Australia kwa sababu kuna mtu kaweka connection.
I'm here in Australia because somebody has put the connection.
Ujanja wangu wote wa kuzunguka Australia ulikuwa mikononi mwa huyu jamaa.
My way to walking all Australia, it was because of the connection.
Anaweza hata kaenda kwa government akacancel visa yangu nikarudishwa faster.
He can go to the government to cancel my visa and they can send me back.
Kwa inabidi niwe mpole kwa sababu niko mikononi mwake.
So I need to be humble, so I'm in his hand. My God.
Amen.
Hallelujah.
Unanisikia kitu ninachokisema?
Did you hear what I said?
Kwa hiyo wachungaji, nimalize hiyo part 1. Wachungaji mnapaswa kuwa unity.
So, men of God, you must be in unity.
Kwa sababu Mungu hajakupa kila kitu.
Because God did not give you everything.
Kuna wengine amewapa karama ya kufundisha,
There are other people are given the gift of teachings.
lakini amekunyima karama ya miujiza.
And they took away the gift of miracles.
Kuna wengine mmepewa karama ya miujiza, lakini hajakupa karama ya kufundisha.
Others were given the gift of miracles, but did not give you the gift of teaching.
Mwite mwalimu afundishe kanisa lako.
Call the teacher to come and teach in your church.
Na wewe mwingine mwite huyo mchungaji aperform miracle ndani ya kanisa lako.
You also call the other men to come and perform miracles in the church.
Tukishare vipawa vyetu, tutakuwa na makanisa yaliyo strong.
When we share our gifts, we'll have a churches that are strong.
Leo tunaongoza makanisa virema.
Today we are leading the lame churches.
Yaani unakuta hili kanisa lina miguu halina mikono.
You see, this church has a leg, no hands.
Hili lingine lina kichwa halina miguu.
The other church has a head, no legs.
Unakuta kila kanisa lina mapungufu.
Other church, all the churches, they have their weaknesses.
Kwa sababu gani? Mwenye kipawa cha area hiyo hutaki kumuita.
Because a person who is gifted in that area, you don't want to call him.
Hamfanyi rotation kusaidia Wakristo wenu.
We don't want to do the team to team up to help the members.
Hebu tuondokane na kiburi ambacho shetani anaweka ndani yetu.
Let us be stand against this proudness that the enemy is putting.
Cha kujifanya wewe uko viwango vya juu, wengine wako chini.
That makes you think that you are higher, others are down.
Lakini kuna kitu ambacho na wewe ni zero kabisa.
There is also something that you are zero.
Unawahitaji wengine wakusaidie.
So you need other people to help you.
Kwa wachungaji tufanye umoja katikati yetu.
So men of God, let us have this unity in us.
Hasa sisi ambao tumekuja, Mungu ametupa nchi ya kigeni.
Especially for us who came here, God has given us this land.
Tayari tumekuwa citizen.
And we have become citizens in this country.
Lakini ili tuiteke nchi,
So for us to catch the country,
hatuwezi kuiteka tukiwa separated.
we cannot catch this nation without when we are separated.
Lakini tukiwa pamoja tutaikamata hii Australia.
But if we are together, we can hold, we can take this Australia.
Kwa sababu najua nyie wengine mmeshatimiza maandiko tayari.
So, you know, some of you, you have fulfilled the written word, the scripture already.
Anasema kila mtakapokanyaga nitawapa pawe miliki yenu.
He said, wherever you put your feet, then I'll give you.
Tayari wengine mmeshafanya hii Australia ni miliki yenu tayari.
So now you have put Australia as your inheritance.
Lakini ili tuikamate vizuri,
But for us to take This Australia,
Lazima tukubali kuwa umoja.
we must agree to become unity.
Tuwe pamoja kwa umoja.
Let us be together in unity.
Tufanye mikutano kwa pamoja.
Let us have these conferences together.
Tufanye masemina mbalimbali kwa pamoja.
Let us have these seminars together.
Tutembeleane kwenye makanisa yetu kutiana moyo.
Let us visit our churches to encourage one another.
Kama kuna mtu ana kipawa mahali fulani, tumlete afundishe na hapa.
If somebody is gifted in somewhere, let bring him to come and teach,
Yaani kila mmoja awe mali ya Kristo.
so that everyone can be the child of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimemaliza habari za wachungaji.
I finish about the pastors.
Tunaingia part 2 ya umoja.
Now we are going to part 2, the unity.
Haleluya.
Praise the Lord.
Punga mkono namna hii.
Just wave your hand.
Sasa nahamia mahali ambapo ndio penye tatizo kubwa.
So now I'm moving to the area that is where there is a very big problem.
Nahamia mahali ambapo pana tatizo kubwa.
An area that have a very big problem.
Tunaposema tazama ndugu wakae kwa pamoja,
When we say, behold how good and people come to sit together,
na nimewaambia shetani hataki kuona tunakaa pamoja kwa umoja.
that I told you the enemy does not like us to be together in unity.
Unajua siku zote nimekuwa nikiwaambia,
You know, all the times I tell people,
huwezi kuwa na kanisa ambalo liko imara
you cannot have a strong church
kama halitokani na familia zilizo imara.
if they are not coming from the family that are strong.
Kwa hiyo kumbe umoja ndani ya kanisa
So the unity in the church
ambao tutafanya kazi kwa pamoja,
that we can work together,
lazima huo umoja utokee kwenye familia.
that unity must come from the family.
Kwa hiyo nikizungumza umoja wa kanisa,
So when I speak the unity of the church,
kwa sababu ndani ya kanisa tusipokuwa na umoja,
because if we don't have a unity in the church,
hata kama wachungaji watakuwa na umoja, lakini kanisani tukakosa umoja,
no, even when the men of God have a unity, but in the church there's no unity,
vita ikainuka ndani ya kanisa,
battles will come in the church.
tutaendelea kupasua tu kanisa twingi ambapo hata hatuna sababu.
We're going to come and divide the church with a thing that has no reason.
Nilienda mahali fulani,
I went somewhere
nilikuta makanisa ni mengi, yani wachungaji ni wengi kuliko waumini.
and I found the men of God are many more than the members.
Yani hata wale waumini walioko mule ndani na wao wanatamani kuanzisha makanisa.
And the members also, they think to start churches.
Hivi tutafika kweli kwa mwendo huo kweli?
People of God, are we going to reach to that style?
Hivi anayekudanganya kwamba kila mmoja lazima aje awe mchungaji nani?
Who's lying to you that everyone must be a man of God? Who is telling you that?
Unajua wengine utafanya vizuri ukiwa chini ya wengine.
You know, you have to know some people can do well when they are under of somebody.
Sasa siku hizi yani mtu akihubiri kanisani,
When these days, when somebody's preaching in the church and the members say amen,
waumini wakaitikia amen, alafu akatoka pale wakasema injili ilikuwa fire.
and they come there, they say the gospel is so good.
Kiburi kinapanda hapo hapo, anasema unajua mchungaji ananibaniaga.
And they say now that the proudness becomes, say, the man of God doesn't allow me.
Yani humu ndani nina vitu, nina vitu.
I have a things, I have a things, I have a things inside of me.
Usifikiri kuchunga kanisa ni kuhubiri.
Don't think that to look after the church is that to preach.
Kuhubiri na uchungaji ni vitu viwili tofauti.
Preaching and the church are two different things.
Kwa sababu uchungaji sio kusimama mbele.
Because to be a man of God is not just to stand in front.
Uchungaji unaanza kwenye mlango kwenda nje.
To be a man of God begin from the door outside.
Lakini hapa unaweza ukapanga mtu yeyote tu.
But here you can just put anybody.
Anaweza kaongoza ibada vizuri, akahubiri vizuri.
And then he can just lead the service. That's normal. He can preach very well.
Haimaanishi ndo anaweza kuwa mchungaji.
And that does not mean that he can be a man of God.
Waulize wachungaji hawa wanavyoteseka.
Ask the man of God how they suffer.
Mateso hayapo kanisani,
The suffering is not in the church.
yako nje ya kanisa.
It's outside of the church.
Kule ndiko wanakosumbuka.
That is where they struggle.
Hawatulii hata nyumbani.
They can't even sit at home.
Anataka kurelax, kunywa kajuisi,
You just want to have some drink or juice, and they got a phone call.
simu inapigwa, mchungaji amening'ata pua.
Man of God. He has a bite my nose.
Anaacha juisi kuokoa pua za watu.
And then he just leaves the juice, he goes to save people.
Akiwa njiani anaenda, simu nyingine inapigwa, anasema pastor, can you imagine
When he's on the way he's going, another phone call. I said, man of God, can you
My husband amechukua hela yote benki.
Kwamba mume wangu, he took all the money out of the bank.
Nilikuwa naangalia benki statement hapa hamna kitu.
I was preparing the bank statement, now nothing.
Yaani amechukua yote my husband.
And my husband took all the money.
Mimi sasa hivi naamua kuondoka.
So now I've decided to go.
Siwezi kuwa jini la mume wangu.
I cannot be under my husband.
Mimi niwe natumika, yeye anatumia hela.
Me, I work him using money.
Hajaokoa pua, hapa kuna benki imeondoka na hela.
He has not yet saved the noise. Now the statement is money is going.
Hajamaliza ya benki na ya pua.
He hasn't finished the bank and the noise.
Mwingine anapiga simu anasema, Pastor, where are you?
And another one get a phone call and say, Mtumishi uko wapi?
Anasema nimemkamata mume wangu handed kabisa.
He said, I just caught my husband cheating on me.
Yaani wako hapo kabisa. Pastor, hivi nachukua na video, nachukua na video.
I just
Hii ushahidi pastor.
caught my husband in an act.
Kwa hiyo kimbia pastor, kimbia.
Man of God, come quick, come quick.
Sasa uokoe nani?
So who are you going to save?
Uokoe pua?
Are you going to save the noise?
Uokoe hela zinachukuliwa huku?
Or the money has been taken here?
Kuna mechi inachezwa bila ligi kusajiliwa.
There is a fornication is taking place here.
Hao watu jamani, waombeeni.
People of God, pray for those men of God.
Ni vile Mungu amewapa moyo na kifua.
God has given you that a big heart.
Ndio maana sometimes nasema kazi yangu ni nyepesi.
That's why sometimes I say my work is easy.
Mimi kazi yangu ya kufundisha huku na kule ya kwangu ni nyepesi.
My job is just to preach here and there.
Kwa sababu kwanza nakutana na watu siwajui,
First, I meet people that I don't know.
na narusha mawe gizani,
And I throw the stone in the darkness.
sijui linalemwangukia.
I don't know who that stone goes to fall.
Uwe umeelewa hujaelewa, mimi kesho naondoka.
You understand, you don't understand, tomorrow I'm leaving.
Hata ukisema huyu sitaki wewe pastor wangu, na mimi sina mpango.
And if you say, I don't want this to be my pastor, I have no issue.
Kwa hiyo nikijihubiria tu mimi naenda zangu.
When I preach, I go.
Hakuna mtu ananiharibiaga mahubiri yangu.
Nobody will come and stop my preachings.
Lakini hawa
But this man of God,
huwezi kuandaa neno moja
you cannot prepare one word
kwa sababu linaweza kuharibika wakati wote.
because it can be destroyed any time.
Unataka kwenda kufundisha upendo kwenye ndoa.
You want to go and preach about the love in marriage so that people cannot fight.
Watu wasipigane, watu wasinyimane.
So people cannot just refuse to give to each other.
Yani inamaanisha wasinyimane chai.
I mean that they refuse to pay to share the tea.
Hiyo tafasiri nyingine ni ya kwako, wasinyimane ugali.
That translation is yours.
Sasa unapanga uende kufundisha
So now you are prepared to go and teach.
masaa mawili kabla hujaenda kusimama,
2 hours before you go to stand up, and you receive a phone call.
mtu anakupigia simu asema, Pastor, humu ndani
He said, man of God, that inside, here at home, we don't share the fufu, and we don't share, we don't give each other.
tunanyimana ugali, tunanyimana. Yani sasa hivi ni mwezi wa 3 tunanyimana.
And now it's a 3 months that we don't share.
Yani tunanyimana ugali.
And then we don't share the food.
Sasa shida akili zenu zinaenda mbali, ugali.
And though now your issue, now you think it's a fufu.
Sasa mchungaji ulipanga kwenda kufundisha,
Now the man of God, you prepare to go and teach.
na kwenye leadership
Now in the area of leadership
na pastor care
and the pastoral,
tunafundishwa usihubiri events za watu.
we are told that don't preach at other people.
Yaani ukisikia taarifa ndo unaitungia mahubiri. Wewe ni pastor ambaye ni sio machua.
When you hear something and then you cook through that thing, that you are not a true man of God.
Sasa unafanyaje? Tayari mtu katoboa.
Now, how are you going to do when somebody is there?
Hayo mahubiri yameharibika tayari.
Now you put that teachings aside.
Inabidi uandae mengine faster.
Now you have to prepare other also, the quick one.
Wapigie makofi wachungaji wana kazi.
Clap your hand for the man of God.
Amen.
Amen.
Ni kazi. Kwa hiyo umoja ni kitu cha muhimu sana
So unity is a very important thing
kwenye maisha yetu tunayoishi.
that in our lives that we live,
Umoja ukikosekana, shida inatokea.
when there is no unity, problem comes.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa mimi hapa niko free.
So here I am free.
Nitawatwanga
I will beat you, then I'll go.
afu naondoka. Mmenielewa, hamjanielewa?
You understand me, you don't understand me.
Lakini kazi ya uchungaji
But the work of men of God, to be a pastor is very hard.
ni ngumu. Kwa Kwa hiyo kazi yao msiione ya hapa.
So when you look, don't look their work that is here.
Kwa wengine mnatamani kufungua makanisa, sikuzuii.
Others are thinking to open churches. I'm not stopping you.
Lakini kama ulitamani kufungua kanisa kwa sababu ya haleluya unazoziona hapa,
If you are planning to open the church because of the hallelujah you see here,
ahirisha, endelea kutumika chini ya mchungaji wako.
just change that mind. Continue to serve under your man of God.
Utaumbuka. Utaumbuka. Yaani utaaibika.
You will be exposed. You'll be exposed.
Utaaibika.
You'll be ashamed.
Wakati unafunga kanisa wanakuambia wewe si ulifungua kanisa?
When you close the church, they tell you, you open the church.
Umeenda nalo mwaka.
You will go with the church for the whole year.
Umeona bado uko wewe na mke wako na watoto.
And then you have realized it is you, your wife, and the children.
Kakanisa akasogea mbele wakarudi nyuma.
The church is not going forward or backward.
Ulifikiri kitu rahisi.
You thought it is a joke. It is an easy thing.
Rudi tu kwa mchungaji wako, usione aibu.
Go back to your man of God. Don't be ashamed.
Mwambie nilifikiri mfupa unatafunika, kumbe huu.
I thought that the bones can be.
Kumbe uchungaji ni mfupa unasagwa na mashine.
So to be a man of God is like a bones that need a machine.
Amen.
Amen.
Upo hapa?
Are you there?
Kuna mtu mmoja aliniambia, "Pastor, wewe ufungue kanisa kubwa, uwe mahali pamoja, unajua wewe watu wanakukubali."
I see one person told me, say, man of God, open the big church, be in one place, and people will be happy with you.
Nikamwambia nilifungua kanisa.
I said to that, say, I opened the church.
Lilijaa kwa miezi michache wakajaa.
In a few months, it was a full.
Lakini wale watu niliwaonea huruma.
But I felt sorry for those people.
Maana walikuwa wanatandikwa injili kutoka Januari mpaka Disemba.
Because they were being preached from January to December.
Hebu muulize jirani yako, unaweza ukawa muumini wa Mgogo kweli?
Can you be a member of Mgogo?
Kila siku kweli.
Tell your neighbors, can you be a member of Mgogo?
Kila siku sikie mawe, kila siku mawe.
Every day, stones, stones.
Ikabidi nikatafuta mchungaji mwenye roho ya kichungaji ndani yake.
Then I looked the man of God who has the call of the, as a pastor inside of him.
Nikasema wewe ndio utunze hili kanisa.
I said, now I want you to look after this church.
Mimi nitakuwa napita hapo natwanga mawe naenda.
I'll come pass here, stone, I'll go.
Wakipumzika pumzika narudi tena natwanga naenda.
When they have a rest, I hammer, I go.
Amen.
Amen.
Unajua kuchungwa na mchungaji kama huyu pana shughuli.
Now, to be under the man of God like me, it's very hard.
Tena kama nyie wengine ambao mnalelewa lelewa.
Like some of you are being just anyhow.
Yaani mchungaji akifoka kidogo, usitufoke.
And when the man of God just speak a little bit, you turn your face.
Usitufoke. Waumini kama hawa.
Like the member like this.
Alafu ndio watunzwe na Mgogo.
And then you are under Mgogo.
Ambao mnalelewa lelewa hivi.
Just you are being taken care of like this.
Mpaka kuna memba hapo anakunywa maji anaacha kopo anaenda. Alafu mimi nikukutagi Jumapili ijayo.
Other people that you drink the water, you leave the bottle, you go.
Alafu kamera inionyeshe ni wewe uliacha kopo.
And then they come and show you the one who left the bottle in the church.
Si, tutamalizana ofisini.
Though we got to catch up at the office.
Ili nijue nachunga kichaa au mtu mzima.
So I can know that the one I'm looking is a crazy person or a normal person.
Unakaeje mtu mzima unainuka unaacha makopo hapo nje, na makopo hapo ulipokaa?
How can you be a man that you just leave all the bottles everywhere?
Mwangalie jirani yako, kama kuna makopo mwambie hilo kopo usituachie hapa.
Tell your neighbor there is a bottle around you. Don't leave that bottle there.
Mwambie uchafu wako hapo usituachie.
Don't leave your dirty stuff here.
Wengine ameanza kuyatunza. Sasa fikiria ndo ungekuwa sasa memba wangu.
Now, can you imagine now? You are under me.
Bora mimi niwe nakuja special program.
Let me just come in like this.
Nitakuja hapa nikae wiki munyoshwe, alafu niondoke.
I'll come here for 1 week just to make sure that you are on the line, then I go.
Punga mkono kama unampenda Mgogo.
Wave your hand, wave your hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo umoja ndani ya kanisa.
So unity in the church.
Kusiwe na ugomvi ili kazi ya Mungu iende.
Let no fight so that the work of God can go forward.
Ukiona mwenzio anaimba vizuri mpe nafasi.
When you see somebody singing good, give him opportunity.
Ukiona mwenzio anahubiri vizuri mpe nafasi.
Somebody's preaching good, give him opportunity.
Kwa sababu tunafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Because we do that for the glory of God.
Kwa hiyo kanisa likiwa na umoja, vile vipawa vilivyo ndani ya kanisa, kila kimoja tukakipa nafasi, kila mmoja tukamheshimu kwa nafasi yake, kanisa lazima liwe na nguvu.
So when the church has a unity, the gift that is in the church, and every gift you give it the opportunity, and everyone will respect him for his position. The church must have a power.
Part 3.
Number 3.
Hiyo ndio lengo langu sasa.
That is the main point.
Uko Nilikuwa nawakusanya tu.
All where I went, I was just bringing you together.
Lengo ni hapa sasa.
So here is where the point is.
Hayo mengine kama umesahau yasahau hapa sasa.
Wherever I said, if you forget, forget. Now, this one.
Umoja ndani ya familia. Umoja ndani ya familia.
Unity in the family.
Kwa sababu mwimba Zaburi anasema
Because in the book of Psalms says,
inapendeza sana ndugu wakae pamoja kwa umoja.
behold how good and how pleasant it is good for brethren to live together in unity.
Kwa taarifa yako,
So for your information,
familia nyingi wako pamoja
many families are together, but not in unity.
lakini sio kwa umoja. Familia nyingi wanaishi kwenye nyumba moja
Many families are living in the one house,
lakini ukiwaangalia sio kwa umoja.
but when you look at them, it's not in unity.
Yaani wanakaa mule ndani, kila mmoja na mambo ya kwake,
So they are living inside. Everyone has his own, her own things.
kila mmoja na maisha ya kwake, kila mmoja anafanya kila anachotaka yeye.
Everyone has his own life. Everyone does what he or she wants.
Hawafanyi vitu kifamilia.
They don't do things as a family.
Ndio maana tukifundisha wanandoa
That's why when we preach about the marriage,
tunasema siku hizi kuna divorce za aina tatu.
we say this day there are three kinds of divorce.
Kuna divorce ya kudivorce kwa court.
There's a divorce that you have to go to the court.
Siku hizi hizo zimepungua.
Those now it's not that much.
Watu wanaona aibu kwenda kudivorce kwa court.
People are fear, I mean, they have a shame to go to divorce at the court.
Maana wanasema watu watanishangaa kwamba tulikuwa kamati ya harusi yako mmeachana.
They're going to say, no, people will be surprised of me. We were in the meeting of your wedding. Now you are separating.
Hata magauni tulioshona na sare na suti hazijachanika, nyie mmechanika.
Now today, the dress that we put on, they are still okay, but you guys are just separating.
Wengine wanasema mimi nilitoa na keki yangu ili mkate, mmeachana.
And the other will say, I gave you my cake so that you can cut together. You are separating now.
Kwa hiyo siku hizi za kwenda kwa koti zimepungua,
So now, to go to court, the speed has come down.
zimebakia mbili.
Now, there are two kinds of divorces now.
Katika zile mbili, ya kwanza
And in those two, the first one,
ni ile ambayo watu wame divorce silently, yani wame divorce kimya kimya.
there are those that they divorce in quiet, in silence.
Yani wamekubaliana, mimi na wewe hatuwezi kuendelea,
They have agreed that we cannot continue together.
ila tutaishi pamoja,
But we're going to live together.
tutakaa nyumba moja.
We're going to live in the same house.
Kuna wengine wame advance mpaka hata chumba wanalala pamoja,
There are others now that have upgraded. They even come to one room.
lakini wale ambao hawaja advance wanagawana na vyumba,
Those that have been advanced, they divide the rooms.
lakini wote wako kwenye nyumba moja, lakini wameseparate.
They are all in the same house, but they are in separation.
Watoto hawajui,
Children, they don't know.
pastor hawajui, wazazi wao hawajui, lakini wameseparate humo ndani.
Men of God, they don't know. The parents, they don't know. But they are inside, they have been separation.
Mama anatumika, anafanya kazi,
The mother works, makes money.
pesa ni za kwake.
Money is for herself.
Baba anafanya kazi na nini,
Father does work and everything.
pesa ni za kwake.
Money is for himself.
Wanakutana kwenye kuchangia renti,
They come to the rent.
wanachangia wote fees ya watoto,
They meet at the fee of the school fees
wanachangia changia vitu fulani fulani.
and also other things.
Lakini kwamba ni mume na mke walishaachana.
But to be a husband and a wife, they are separated long ago.
Unaweza ukasema mchungaji, sasa kama wameachana, mbona tunaona watoto wanazaliwa?
And you might say, man of God, it's if they are separated, why we see children are coming?
Hapo ndio tusaidiane mimi na wewe kushangaa.
That's why now you and I, we need to help each other to be surprised.
Hapo ndio tukubaliane na wana sayansi.
That's why now we have to argue the scientists.
Wale wanaosema kuna kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi.
Science. That's why what they said, there is an event of the sun and of the moon.
Yaani hayo huwa yanatokea sio mara zote.
That happened not all the times.
Yaani kuna wakati kafuraha kanatokea kidogo,
There's a time that the happiness comes together a small little bit.
alafu kafuraha kakitokea kidogo hapo ndo hawakosei hapo hapo,
And when this happiness comes just a little bit, and they don't make a mistake in that moment, and that same day,
ndio siku hiyo hiyo, alafu wanaendelea na mgomo wao.
and then they continue with their protest.
Mama atakuwa anakula malimau na udongo, lakini mgomo unaendelea.
The mother start eating dust and the lemons, but the haters continue.
Yaani ukiwaangalia unaweza Ukafikiri wako pamoja kwa umoja,
When you look at them, you think that they are together in unity.
lakini kumbe wako pamoja sio kwa umoja.
But they are together, but not in unity.
Humo ndani hawaelewani.
Inside, there is no peace.
Humo ndani kila mtu na maisha ya kwake.
Inside, everyone has his own life, her own life.
Ni hatari.
It is a dangerous.
Hiyo ni separate ya pili.
That is the second separation.
Sasa kuna hiyo ya tatu ndio mbaya.
And the third one is even worse.
Yaani mmoja anamdiriti mwenzake moyoni.
One delete other person inside or in the heart.
Hamwambii, ila moyoni amemfuta.
He or she does not tell him or her, but inside has deleted him.
Yaani anafika mahali wakati mwingine hata appetite naye hana kabisa.
But sometimes no, there is no any feeling at all.
Yaani hajisikii kabisa na huyu bwana.
He doesn't feel anything about this man.
Wanaishi mule ndani lakini moyo wake hauko naye.
They are living together, but their heart is not there.
Ndio wanaweza kushirikiana wakala ugali na ugali,
They might eat together fufu and this and that.
lakini unaangalia mmoja hata wakati wanakula ugali,
When you look one, even though they are eating fufu food, you see one person is eating, but the other one,
unaona tu anayekula ugali ni mmoja, huyu mwingine tutaongea mengi tutakapokutana couples.
we'll talk more when we catch up as a couple.
Kwa sababu yani amemfuta moyoni.
Because I deleted that person in the heart.
Mwenzie hata kiumwa hasikii maumivu.
When a person is very sick, the other person does not care.
Yani mwenzie akipata matatizo yani hana shida kabisa.
Other person, when there is a problem, the other person does not even care.
Yani moyoni hayumo.
In the heart, that other person is not there.
Mpaka naomba maombi ya kusema kama isingekuwa namna gani,
And they begin to pray kind of prayer if it was not so.
huyu mwenzangu angekufa nipate mtu mwingine.
This, my partner should just pass by so I can get someone else.
Hivi unajua kuna watu wako kwenye nyumba wanaombeana kufa.
Do you know that some people, they are in the church and they pray for other people to die?
Yani kwa sababu wachungaji walishasema
Because the man of God have said,
mpaka kifo kitakapowatenga.
until death does us apart.
Mama mmoja akasema, Pastor, mimi nafanyaje sasa?
One woman said to me, man of God, what am I going to do?
Mlisema mpaka kifo kitakapotutenga.
You said until death does us apart.
Lakini mwenzangu nikimwangalia haonyeshi kama atakufa hivi karibuni.
But my partner, when I look at him, he's not going to die soon.
Akasema, mchungaji, huwezi ukamuombea ili akawai.
Man of God, can you pray for him so he can die faster?
Nikasema, sasa mama, Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana,
And I say, you woman, the Bible says, blessed are those who die in Christ,
wapate kupumzika baada ya tabu zao.
so that they can have a rest through by their tribulations.
Nikasema, unaonaje nikuombee wewe?
I say, what about if I pray for you?
Wewe ndo uwai uresti ni peace, upate kupumzika baada ya tabu yako.
You so you can die, rest in peace. So you can have a rest for your problems.
Akasema, hey, mchungaji hapana.
The woman said, no, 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 no.
Muombee yeye.
Pray for him.
Mlio kwenye marriage punga mkono.
Those who are in marriage, just wave your hand.
Hivi wakati mwingine mkiwa kwenye maombi kanisani, saa nyingine nenda sikiliza tu kwa mbali mwenzako anatamka nini.
Sometimes when you are in prayer, sometimes go and listen what the other people are praying.
Unaweza ukasikia yuko pale anasema chukua baba, mchukue baba.
Sometimes you can hear somebody is praying that take him, take her, take him.
Kwa sababu kuna wakati pastor
Sometimes the man of God can say
anasema kila mmoja inue matatizo yake kwa Bwana.
that everyone lift up your problem to the Lord.
Unafikiri mwenzako ananyenyua matatizo gani?
You think that the other person is taking the problem.
Wewe ndio matatizo nayo yapeleka kwa Bwana.
You are the problem that is taken to the Lord.
Sasa uombe, Mungu anakuombea uchange.
So you, thank God if you're praying for you to change.
Lakini wakati mwingine anakuombea urest in peace.
Sometimes they may be praying for you so you can rest in peace.
Umewahi kukutana na mtu ambaye amemdiriti mwenzake moyoni?
Have you ever met a person that has a deleted other person in his heart?
Hata akienda kwenye misiba ya watu,
Even when he go to the funeral,
anateka ile misiba inakuwa ya kwake.
and then he catch those funerals becomes his or hers.
Msikie maneno anayolia pale.
Now hear the word that he cried, the word.
Utasikia wanakufa wastaarabu,
He said that no, the people are dying, the humble people, the important people are dying.
wanakufa watu wa maana, lakini Boko Haramu wangu bado yuko hai.
But Boko Haram is still alive.
Yaani analia kwamba wastaarabu wamekufa, eti wewe unaishi.
He's crying that the humble people is dead, but the bad one is still alive.
Unajua kuishi na mtu uliyemdiriti moyoni ni mzigo.
To live with somebody you have deleted him or her in your heart is a very luggage.
Hakuna mzigo mzito kama kuishi na mtu uliyemfuta moyoni.
There is no any heavy thing that like to live with somebody you have deleted that person inside of your heart.
Tulikuwa na semina ya ndoa huko tulikopita.
We had a seminar of the marriage where we passed by.
Niliwauliza wanandoa,
I asked the couples
je, kama Mungu angekuja hapa leo
if God will come today.
aseme na separate ndoa zote,
And they said, from today, I separate all the marriages.
mna uhuru wa kurudiana au katafute mwingine?
Are you ready to remarry, or you have to look someone else?
Usitikise kichwa
Don't shake your head, please, because we are recording here.
kwa sababu tuna rekodi hapa. Mwenzako anaweza akakuona online.
So your partner might see you online.
Kwa napouliza swali hili, kausha kama vile halikuhusu wewe.
So if I ask you this question, just chill out.
Jifanye kama wewe hilo swali sio la kwako.
Just pretend that that question is not yours.
Hivi kwa mfano angeseparate ya kwako,
For instance, if we could separate your marriage,
ungekubali kurudiana naye
will you accept to go back to him or her?
au ungesema Bwana Yesu,
Or you could say, Jesus,
ulikuwa wapi mpaka nimeteseka miaka yote?
where were you for all this time I've been suffered?
Yaani nimeishi kwenye matatizo na wewe upo tu.
I've been in this problem and you are there.
Wengine hata hivi naongea
Other people here, I'm talking.
wanasema pastor, usiseme kwa mfano, mwite Bwana aje.
Say, Pastor, don't speak as a parable. Call God to come.
Ngoja mimi niwaambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Ninapofundisha mambo ya familia,
When I preach about the family, I know
ninajua message ninazozipokea kwenye simu yangu,
the message I receive from my phone,
watu wanavyoteseka kwenye familia.
how people are suffering in marriages.
Paka wengine unajiuliza wamefikaje miaka 10, miaka 20.
And the other people, you ask yourself, how did they live in 15 years?
Paka unajiuliza wamekaeje miaka 5, miaka 6.
How did they live together for 5 or 6 years?
Watu wanateseka, ni siri ya mioyo yao.
People are suffering in the secret of their heart.
Ni vile watu hawawezi kusema.
It's just because people, they don't talk.
Watu wanateseka muno.
People are suffering a lot.
We mwangalie jirani yako, hata body language
Just look your neighbor, just the body language.
inakuonyesha na furaha huyo,
He's showing you that person is happy.
inakuonyesha na furaha na mwenzake,
He's happy or she's happy.
au kwa sababu ya ile misumari ya wachungaji.
Or because of the nails of the pastors.
Alichokiunganisha Mungu nga
What God has put together, bar.
mwanadamu asikitenganishe nga.
And let no man do apart, bar.
Nyie mnaofuatilia mtandaoni, mimi niliwahi kuongea ujinga.
You people follow on the social media. One day I spoke something.
Niliongea ujinga kwenye media.
I spoke something stupid on the social media.
Alafu na watu wakawa nasikia.
And the people were hearing.
Si unajua unaweza kuongea ujinga moyoni mwako, hakuna anayekusikia.
You might speak some stupid things in your heart, but nobody is listening to you.
Umewahi kuwaza ujinga? Usijikaze hapa.
One day there is a way you thought some stupid thing.
Ni vile ukusema, kwa hiyo watu wanakuona mstaarabu.
So it's like just you don't want to say so that people, they just look at good person.
Lakini kuna wakati unawaza ujinga hata wewe mwenyewe unasema hii hapa nimewaza ujinga.
There's sometimes you think about things in yourself, you say, hey, this one is not good.
Hasa mimi niliwaza ujinga kwa sauti.
So one day I thought in a bad way, in a voice.
Lakini kama unavyojua duniani hakuna ujinga unakosa wafuasi.
And as you know, in this world, there is no any useless or some bad thing that has no followers.
Kwa niliposema ujinga wangu nilipata wafuasi wengi.
So when I spoke that thing, that I got a lot of followers.
Kwa hiyo wakanitia moyo kwamba kumbe haukuwa ujinga sana.
And they encouraged me. They say, no, no, that was not that bad so much.
Kwa sababu ujinga wangu ulikuwa huu.
Because my stupid things was like this.
Stupid. Niliwaza nikasema hivi, kwa nini ndoa isifungwe mara mbili?
I was asked, I said, why don't the marriage be put together twice?
Yaani ndoa ifungwe mara mbili.
So to unit twice.
Ya kwanza iwe ya hawa wanandoa wakatesti mitambo.
The first marriage, that this couple to go and test,
Kama je, wanaweza kuishi?
they can live together.
Yaani tuambie njooni mbele.
We tell, say, they'll come in front.
Wewe na wewe mnataka kuoana.
You and you, you want to get married?
Kabla ya kuoana tunawaombea mkakae miaka 2 kwanza, uone kama utamuweza na wewe utamuweza.
Before you get married, we are going to pray for you. Go and live together for 2 years. Go and see if you can handle him or her. And you can handle him.
Mkimaliza miaka 2 mje kanisani.
When you finish 2 years, come back to church.
Hapo ndio tufungishe ndoa.
Then we bless the wedding, the marriage.
Hapo ndio tuwe tunawauliza maswali.
That way we're going to be asking them questions.
Utakuwa tayari katika shida na raha?
Are you going to be ready for worse, for better and worse?
Kwa sababu tayari unazifahamu shida zake.
Because you know already the problem.
Umeshajua mateso yake.
You know the suffering.
Kwamba kama utakuwa unasema ndio, ni kwamba unayajua.
So if you say yes, then you know.
Sasa hivi wachungaji, watoto ndio wamekutana mbele.
So now today the children are meet together.
Hamfahamu mwenzake matatizo yake.
They don't know each other's problem.
Unasema utakuwa tayari katika shida na raha.
And then you say, are you going to be ready in a better for worse?
Anazijulia wapi? Hajaishi naye.
He doesn't know. She doesn't know. He hasn't lived with him or her.
Anaenda kufika nyumbani ndo anasema hey, haya ndo nilisema nitakuwa tayari.
When he goes home, he said, oh my goodness. This is what I say, I'll be ready. He said, oh my goodness.
Hey, mchungaji turudie, akaniulize tena.
Let's go back, the man of God, to ask me again.
Nitamwambia hey, hapana, hapana.
I will tell the man of God, no, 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 no.
Lakini alishapiga misumari.
But he has already put the nail there already.
Simeona ujinga wangu?
Did you see now my stupid thing?
Haujapata wafuasi hapa?
It has a followers already now.
Kwamba mchungaji kweli tuwe tunakaa kwanza, nikiona shida nirudishe.
Say, man of God, yes, let us just come together, and when there is a problem, I'll go back, I'll come back.
Ni ujinga, lakini una wafuasi hapa tayari.
It might be a stupid thing, but honestly, it has a followers already.
Kwa nini nasema ni ujinga?
Why am I saying that this is a stupid thing?
Kwa sababu yani wewe uende ukakae na mtu,
Can you imagine you go, you live with somebody, you live with that person for 2 years,
ukae naye miaka 2, alafu ndo uje utuletee kanisani, useme mimi huyu simuwezi na mwacha,
and then you bring that person to the church. And they say, I don't want this one, I'm going to leave him.
wakati tayari amekuwa second hand, wakati tayari amekuwa sikrepa.
And then now it's already a second hand. And then now it's already,
Yaani wewe umekaa naye huko alafu ndo uturudishie hapa.
you are living with him or her. And then you want to bring back to us.
Ndio maana nawaambia nyie ambao mko kwenye marriage, nasema kuna wakati kweli mwenzio atakuvuruga kichwa.
And that's why I tell you, you are in marriage. There is a time that your spouse will confuse you.
Kuna wakati atakukoroga utakorogeka.
There is a time your spouse will confuse you.
Lakini jiweke tu we mwenyewe kale kawimbo.
But put yourself that song.
Jiweke kale kawimbo, huyo ni chaguo langu, huyo chaguo langu, chaguo.
Tell that what that is my choice. That is my choice. That is my choice. Sing that song.
Kwa sababu wakati unamchagua sisi hatukuweko.
Because when you chose him, we were not there.
Ndio maana kuna watu mnataka kutupa dhambi wachungaji.
That's why that people want to give us a sin as a man of God.
Yaani unatuuliza sisi wachungaji.
And you ask us as a man of God.
Mchungaji, sasa mimi huyu nimemshindwa.
So you say, man of God, I'm tired with this person.
Naomba tamka neno kwamba niachane naye.
Speak the word, I can leave him or her.
Yaani unategemea mimi mchungaji nikwambie achana naye?
You want me, the man of God, to divorce you?
Wakati munaoana mbona hukunishirikisha?
When you get married, why did you not involve me?
Wakati anakununulia magari hukulileta kwangu niendeshe kwanza.
When he bought a car for you, you did not tell me.
Wakati munaenda mahotelini mnakunywa majuisi na kuku, kusema mchungaji ndo uje uonje ameninunulia juisi.
When you go to different places and drink this and that.
Wakati anakununulia smartphone ukusema mchungaji tumia kwanza wewe alafu utanirudishia.
When he bought a phone for you, you did not bring to me.
Yaani kwenye mema ulikula mwenyewe.
That in a grace you eat by yourself.
Yaani kwenye raha ulienjoy mwenyewe.
In a peace you enjoy by yourself.
Umefika wakati wa msalaba unataka kunitwisha mimi.
When it comes to the time of the cross, you want to take that cross to me.
Peleka msalaba wako Goligota.
Carry your cross to the Golgotha.
Huo msalaba uliubeba mwenyewe.
That cross you carry by yourself. My God.
Mnatupa kazi ya mazambi sisi. Ili mkifika mbinguni Yesu anakuuliza kwa nini, useme pastor.
So when you go to heaven, when they ask you why, you say, man of God.
Hicho kichwa sio cha kufugia nywele.
That head is not just to put the hair.
Ni cha kutumia na maamuzi yako pia.
And also you use your head for your decisions.
Kwa hiyo ukifanya maamuzi yako usitushirikishe sisi.
When you take your decisions, don't involve us.
Ili ukiulizwa mbinguni useme Yesu niliachana nilishindwa.
When they ask you in heaven, say, Jesus, I've divorced, I failed.
Usiseme pastor alinishauri.
Don't say, man of God, advise me.
Kazi yetu sisi ni kukwambia usitende dhambi.
Our job is to tell you don't commit sin.
Ni kwamba uishi maisha matakatifu.
So live the holy life.
Huko hapa.
Are you here?
Punga mkono kama upo.
Wave your hand, wave your hand if you are here.
Kwa hiyo familia nyingi zinaishi pamoja lakini sio kwa umoja.
So many families, they are living together but not in unity.
Wanaishi kwa tabu.
They're living, they're suffering, they're living in problem.
Unaweza ukauliza swali kwamba pastor, kitu gani kinafanya umoja kwenye familia usambaratike?
You might ask a question. Say, man of God, what is causing the unity in the family to disappear?
Kama nilivyosema pale mwanzo,
As I said earlier,
kiburi ndio sosi ya kusambaratika familia nyingi.
proudness.
Kiburi.
The proud, to proud yourself, that is a source.
Unajua kiburi kinazaa watoto.
Proudness produces children.
Watoto wa kiburi ni dharau.
The children of the proudness is the disrespect.
Watoto wa kiburi ni usiri ndani ya familia.
The children of the proudness is a secret in the family.
Unajua kiburi kinapofusha macho.
The proudness causes the blind to the eyes.
Yaani kiburi kinakufanya usione mema hata kidogo ya mwenzako.
When the proudness will cause you not to look, not to see the goodness of your partner, your spouse.
Usione mema hata kidogo ya watoto wako.
You cannot see the good things of your children.
Ndio maana unashangaa mtu kiburi kikimjaa
That's why when you see somebody is so proud of himself,
anaanza kuona kama wale anaoishi nao pale si kitu.
he or she begin to look that those people are living with is nothing.
Yeye ndio kitu.
Him or her, that is him.
Ngoja tuanze na wanaume.
Let's start with the man.
Wanaume.
Men, are you there?
Wanaume.
Men, are you there?
Mko hapa.
Are you here?
Ukikutana na mwanaume mwenye kiburi
When you meet a man who is arrogant or proud of himself, he cannot be with the unit with other.
hawezi kuwa unity na mwenzake. Unajua sisi wanaume sijui tulirogwa, sijui tukafanyaje.
I don't know. You know, we as men of God, I don't know if we were being witched. I don't know.
Umekutana na mwanaume ambaye mke wake anafanya kazi pale nyumbani, amemzalia watoto, amefanya kila kitu, lakini utasikia mke yuko hapa kwa hasara tu.
You see a man, his wife at home, giving birth to the children and doing everything, but the man will say, this woman is here is just a disaster.
Yani hawezi kuappreciate hata yale mambo mazuri ambayo mke wake amefanya.
The man can't appreciate his wife, what he's doing at home, what she's doing at home.
Ndio maana kuna wakati nawaambia wanaume, hebu wakati mwingine hata kama hatujajazwa Roho Mtakatifu, basi tutumie akili basi.
That's why I sometimes tell the men, even though if you are not filled with the Holy Spirit, let us just use logic.
Tumia basi akili basi zikuongoze kuishi na mwenzako.
Use your common sense to lead you to live your spouse.
Yaani huyu mama amekuzalia watoto wote hao.
This woman has given birth to all these children.
Unamchukia siku nzima kwa kakosa kamoja.
You hate her for the whole day for only one mistake.
Kwa sababu tu amekujibu vibaya, umefuta wema wote wa watoto.
Because she has answered you in the wrong way, now you delete all the good things.
Kwa sababu ulimwagiza afanye kitu hajafanya, umefuta mema yote mlioishi nao maisha yako yote.
You tell her to do something that she has done, now you delete all good things that she did.
Paka unasema huyu mama mimi nataka nimdivorce.
And then you come to the point, I want to divorce this woman.
Kwa sababu yani ana kiburi anisikii.
Because of the arrogant and the proud, she doesn't listen to me.
Kiburi gani alichonacho mama kakuzalia watoto akatoka salama?
What a kind of proudness or arrogance that she has.
Amebeba mimba miezi 9 bila nini?
She carried pregnancy for 9 months.
Wanawake wangapi uliosikia walitoa mimba wa kwako amekuzalia wametokea?
How many women they did abortion, but yours they give birth.
Amekunyonyeshea watoto bila kudai bili ya maziwa.
Breathe your children without asking the cause of the breast.
Amepambana na watoto wako mpaka wamekuwa watu wazima.
That she fought for your children, now they have grown up.
Kosa moja tu unafuta wema wote.
Only one mistake, you delete all the good things that she did.
Paka unasema mke wangu yuko hapa kwa hasara tu.
And they say, my wife is here just for the lost.
Alafu unatoka kumtukana yupo kwa hasara.
And then you start finished cursing her.
Tutoto pale tunakuita daddy.
And the children, they are calling you, daddy, daddy.
Daddy. Hushituki kwamba hao wanakuita daddy sikuwatoa kwenye mashine.
And then you don't even say, wait a minute. These children, I did not take them from out of the machine.
Mimi nataka niwaambie wanaume, ni kweli sio kwamba wanawake wake zetu hawatukosei.
I want to be honest, man of man. It's not like the women, they don't do something wrong to us.
Kwa sababu hakuna kiumbe kisichokosea duniani.
Because no human being that does not make mistake here on earth.
Nilikuwa nawauliza watu wengine huko wanasema, mimi sio malaika.
I was asking other people. I said, I'm not an angel. I'm not an angel.
Nani alikwambia malaika hawakosei?
Who told you that the angels, they don't commit sin?
Eti pastor, malaika hawakosei?
Men of God. That angels, do they commit sin?
Kwani shetani alikuwa anatoka nchi gani?
The devil came from which country?
Hawa mnaowaita mapepo, pepo toka, pepo toka.
Those we call the demon, come out, come out.
Si walikuwa malaika mbinguni?
They were angels in heaven.
Walikuwa naimba kwenye kanisa la mheshimiwa.
They were singing in the church of the minister.
Yaani wale wametoka kwenye kanisa la askofu mkuu.
They came from the church of the big bishop.
Ndio maana mimi nawashangaga watu eti anakimbia kanisa lina migogoro.
That's why I was always surprised when a person ran the church because the church has a problem.
Anasema kanisa lina migogoro, mimi nahama.
I said that our church has a problem, so I'm moving now.
Huwezi kuikimbia migogoro.
You cannot run the problems.
Utaikimbia ya blue, utakutana na ya yellow.
You might run the blue problems, you're going to meet the yellow.
Migogoro ipo kila sehemu.
Problems are everywhere.
Kama kanisa la askofu mkuu Mungu wetu,
If the church of God in heaven,
na kwenyewe kwenye vitabu vya minute kuna mgogoro.
and also in these books, there are issues.
Kwaya karibu robo ngapi waliondoka kwenye ile church,
They worship, I don't know what they, 1/3 they left from that church.
mpaka na kiongozi wa hiyo sifa Lucifer aliyekuwa anaongoza sifa na yeye alihama na wanakwaya.
Even the leader of those, Lucifer, he left.
Sasa wewe unasema utalikuta kanisa duniani halina migogoro, wakati hata kanisa la Mungu askofu na kwenyewe migogoro ilitokea.
And then you are saying you're going to see the church here on earth has no problem. There was a problem in the church in heaven.
Yesu akiwa mchungaji, Roho Mtakatifu akiwa shemasi wa kanisa,
Jesus was a leader. And the Holy Spirit was the ashes of the church.
alafu Mungu akiwa askofu mkuu.
And God was a bishop.
Walitenga karibu kwaya robo tatu ilienda.
They separated almost 1/3.
Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu tukomae kwenye kanisa letu.
Tell your neighbor, say, neighbor, let us just carry on to our church.
Mwambie hakuna mahali utakosa migogoro.
No place that there's no problems.
Kuna mtu mmoja alikimbia kanisa lake
There's a one person, he ran away from his church
kwa sababu mchungaji amekula kanisa, amekula kondoo.
because the man of God, he ate the lamb.
Sasa amekimbia kwenye ile kanisa, amekimbilia kwa huyu mchungaji aliyekula kondoo. Kanisa lake alikimbia kwa sababu alikula sadaka.
He ran from the church because he ate offering. He came to the church and man ate the lamb.
Sasa amekimbia kule, mchungaji amekula sadaka.
So he ran, the man of God ate the offering.
Anafika kwenye hili kanisa lingine, wanamwambia samahani, leo pastor yupo
When he came to this church, they said, sorry, the man of God is not here today
kwa sababu ya tatizo mnalolifahamu.
because of the problem that you know.
Anauliza kuna tatizo gani?
He said, what is the problem?
Anasema pastor amekula kondoo.
He said, the man of God ate the lamb.
Akasema he, nimekimbia aliyekula sadaka, nimekutana na aliyekula kondoo,
He said, what? I ran from the one who ate the offering. I found the one who's eating the lamb.
na yeye alikuwa mdada.
And then she was a sister.
Sasa akasema bora nini kiliwe, sadaka zangu au mimi?
So now he said,
Akarudi tena kwa yule mchungaji
so she went back to the man of God.
akasema, hey, bora sadaka.
He said, it is better for the offering.
Mwangalie jirani yako, mwambie koma hapo kwenye kanisa lako.
Tell your neighbor, say, listen, just carry on.
Mwambie kama kuna matatizo tutasuluhisha.
Tell your neighbor, say, if there is a problem, we're going to fix it.
Da, muda wetu umekimbia.
Our time are running.
Nilitaka tuendelee kuchimba na kuchimba na kuchimba
I wanted us to talk about digging and digging and digging
mambo ya umoja ndani ya familia.
the unity in the family.
Lakini sisi tumekubaliana nitarudi tena.
But we have agreed that I will come back again.
Niko namwambia apostle, paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani.
I was telling the apostle, the cat that is smart cannot finish all the mouses at home.
Anakula wengine, anaacha mmoja wa mbegu.
The cat can eat the mouse at home and leave some.
Kwa na mimi pointi zingine naziacha kwa ajili ya Disemba.
So at that point now, I just leave them for the end of this year.
Na mimi ni paka mwenye akili.
And me also, I'm the smart cat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pointi ambayo nilitaka tuongee leo ni hizi pointi tatu.
But all the point that I want us to talk was these three.
Tumesema umoja ndani ya watumishi wa Mungu,
Unity in the men of God.
fanyeni kazi kwa pamoja.
Work together.
Acheni dharau na kudharauliana.
Stop like Disrespect.
Tianeni moyo, kazi ya uchungaji ni kazi ngumu.
Encourage one another because the work of God is so hard.
Saidianeni kuyaimarisha makanisa yenu.
Support one another to sustain the churches.
Hata kama Mungu amekupa kipawa kikubwa, lakini ujue kuna vitu na wewe umepungua.
If God has given you a big something big, there's something that you need.
Lakini nimesema umoja ndani ya makanisa yetu.
But unity in our churches.
Vipawa vilivyoko kanisani wote tujaribu kuvisaidia.
The gift that we have in our churches, let us help one another.
Ukiona mwenzio anaimba vizuri, msupport, usimpige vita.
When somebody is singing good, support him, support her.
Ukiona mwenzio anapiga vyombo vizuri, mtie moyo, usimvunje moyo.
Somebody is playing music, support him, support her.
Ukiona kwaya yenu kanisani inaimba, watie moyo, wasupport.
The worship team that is singing, will support them.
Kuna wengine kweli watakuwa wiki, lakini tunahitaji kuwatia moyo na kuwainua.
There are other people, they might be weak, but we need to encourage them.
Lakini nimesema umoja ndani ya familia.
But I say unity in the family.
Mule ndani tukae wote kwa pamoja.
Let us live together inside.
Kila mmoja aone umuhimu wa mwenzake.
Let other person see the importance of other person.
Baba ona umuhimu wa mama,
When you father see the importance of the wife,
na mama ona umuhimu wa mwanaume.
and the mother see the importance of the man.
Yaani uwe na macho ya kuona mazuri ya mwenzako.
Have the eyes to see the good side of your partner, your spouse.
Maana kuna wamama wanaangalia mabaya mabaya tu ya mume wake, mabaya mabaya tu.
Because there are some women, they just look what the mistakes of their husbands.
Yaani uoni mazuri kabisa hata la kukuoa wewe ulioni kama naro nini.
You can't even see the good thing, even to marry you.
Ulikuwa katikati ya wasichana wengi wazuri kuliko wewe.
They were among of you were among of them good, beautiful women more than you.
Lakini alikuchagua wewe katikati ya wengi.
But he chose you among the many.
Na mimi niwaambie wamama, hakuna mwanaume asiye na mapungufu.
Now let me tell you, no man that has no weakness.
Wanaume wote tuna shida zetu.
All men, we have our own problems.
Tuvumilieni.
Just be patient with us.
We kama Mungu mwenyewe alituonea huruma, nyie mnashindwaje kutuonea huruma?
If God felt so,
Mungu mwenyewe alisema, hey, si vema we peke yake.
God said that it's not good for him to be alone.
Na kama Mungu alisema atatufanyia wasaidizi,
If God said that he will make the helper,
siku zote kinachofanyiwa usaidizi kimekwama.
whatever that need the help, that means there is something that is stuck.
Wanaume tulikwama,
Men, somewhere we stuck.
nyie mmekuja kutuokoa.
Women, you came to save.
Ndio maana mimi nitaendelea kusema ukweli huu ingawa watu hawataki kuukubali.
That's why I will continue to speak this truth, even when people they don't like.
Akili ya mwanamke ni kubwa sana.
The wisdom or knowledge of the woman is so big.
Mungu amewapa vipawa na uwezo mkubwa kuliko sisi.
God has given them talent, I mean gift more than us.
Lakini tusaidieni.
But help us.
Tusaidieni.
Just help us.
Wakati mwingine tuna mapungufu mengi, usipaniki, usinini, nenda na sisi polepole.
No, most of the times we have these weaknesses. Don't panic. Just go with us slowly.
Kwa sababu mwanaume ni kiumbe fulani cha ajabu
Because a man is a creature, something a creature.
ambacho hata kikikosea
Even when he makes mistakes,
kinataka ukikosoe kwa ustaarabu.
he will just want you to reason in respect.
Anaweza kakugeuzia kesi yake ikawa ya kwako.
He can change his case to be yours.
Ndio maana mwanaume ukimwambia umekosea,
That's why when you tell a man you have done a mistake,
ukiona meguna kwamba
when you say, we begin now to say,
achana naye, ameshapokea tayari.
just leave him, he got it already.
Muulize utakunywa chai au kahawa.
Ask him, are you going to have a tea or coffee?
Usiseme niambie.
Don't tell him, say, tell me.
Sema.
Tell me.
Mwanaume ukimfokea,
When you lay
hata kama makosa yalikuwa ni ya kwake,
on man, even if the wrong was to him,
atakupindulia makosa yatakuwa ya kwako wewe.
he will change that mistake, that wrongs to you.
Ongea na sisi polepole, ni viumbe dhaifu.
Speak to us in a calm down.
Mwandishi mmoja kwenye Biblia alisema wanawake ni viumbe dhaifu.
One of the writings in the Bible said that women are the weak vessels.
Lakini mimi kwa utafiti wangu mwanaume ndio tatizo kubwa.
But to my research, the problem is the man.
Ndio maana hata kwenye mafundisho mnasema Mgogo anawaponda sana wanaume.
In the teaching, you say, Mgogo, you speak so much to the men.
Kwa sababu najua wanaume wakinyoka, familia inanyoka.
I know when the men are straight, family will be straight.
Mwanaume akipinda, familia itasumbua.
When a man is not straight, the family will suffer.
Tuseme ukweli, wamama wenye matatizo ni wachache, na wengi wao hata wakiwa nayo yanasababishwa na sisi.
Let's be honest, there are men, a lot of women, of course, not all of them, they have issues, but even they have that issues because of the man.
Hata tukiuliza wangapi wanaongoza kuchiti, ni wanaume tu.
If you ask how many are the big number that cheat are men.
Mwanamke akizaa watoto watatu wanne tayari
When a woman gives birth to 3, 4 children, that's it.
anakuwa malaika wa mbinguni, habari za kuchiti hawazi.
And then she becomes like an angel in heaven. Doesn't think about, she doesn't think.
Lakini wanaume
But men,
wengine, hata wanaume nao niangalia hapo, wamezaa watoto ovyo ovyo,
and other men here, they just given birth to any children anyhow.
alafu wametukataa.
And then they say no to those children.
Hii dhambi nimekuwa nikikemea kila ninakopita.
I always rebuke this sin everywhere you go.
Wanaume, kama ulizaa watoto mahali, wafuate watoto wako.
Man, if you give birth to children outside, follow them.
Hakikisha unawatunza
Make sure that you look after them.
kwa sababu hawana baba mwingine zaidi yako.
Because they don't have any other father apart from you.
Unasema mchungaji, nilizani kwa sijaokoka vizuri.
You say, man of God, I give birth because I was not yet born again.
Sasa ndio umeokoka vizuri, ndio ukatunze vizuri watoto wale.
So now you are born again. Go and look after them.
Najua kama mwanamke unayekaa naye anaweza kapaniki akisikia una watoto
Maybe the wife you are living with, she might panic because you have a children outside.
wa mama,
Women,
mtawaruhusu wawalete wale watoto
are you going to allow the man to bring those children?
au wawatunzie kule kule?
Or just that side?
Kwa sababu vaa viatu kama vya mwanamke mwenzako aliyetelekezewa watoto.
Because it has to put the shoes on like that woman that has been stranded with the children.
Yaani yule mama anaonekana malaya hafai, lakini mume wako anaonekana mstaarabu.
That woman might seen as a prostitute, but the cause is your husband.
Kwa hiyo wanaume mlioko hapa, hebu angalia macho ya huyo mwanaume uliyekaa naye karibu.
So men who are here, look the eyes of that man who's sitting beside you.
Maana wanaume wote waliozaa watoto nje macho yao hayana confidence.
All the men who have the children outside, their eyes, there is no confidence.
Wale watoto maombi wanayoomba ni mabaya sana kuhusu wewe.
The prayer of those children are not good for you.
Watafute wale watoto hata kama uliwaacha Afrika.
Look those children, even though if you left them in Africa.
Wasomeshe, wanunulie viwanja, hawana baba mwingine.
Take them to school, pay the school fees, and buy them the land. They have no other father.
Wale ni Sunday school wa makanisa yetu, katuletee waumini wetu.
Those are the Sunday schools for our church. So bring them to us.
Amen.
Praise the Lord.
Turuhusu maswali machache ili tuache muende,
So we're going to just allow a few questions so we can let you go.
kwa sababu tuko na dakika kama 20 ili tumalize.
So we have about 20 minutes before we finish.
Na apostle yuko hapa atajibu maswali karibu yote, mimi nitakuwa na support tu.
And the apostle will be able to answer the questions, and I will support.
Kwanza yeye ameshasomea counseling, kwa hiyo majibu yote yako hapo. Ni
He's qualified as a counseling, so I believe he has an answers.
hicho kichwa ni multi-purpose. Kwa hiyo uliza swali lote tu.
So any questions you might have?
Tunaomba mpeleke maiki huko kama zipo questions, kama hazipo tufanye maombi tumalize.
Anyone has a question you want to ask? Hallelujah. Clap your hand, clap your hand for the man of God. Yes, there is a question here.
Haya. Kaa tu, haina shida. Kama maiki ipo, kaa tu unauliza tu hapo hapo.
Asante, nashukuru kabisa. Naitwa kwa jina la Pastor Gideon.
Yes.
Naishi Wollongong. Nimefurahi sana kukutana na wachungaji.
Oh. Toka mbali sana.
Nashukuru sana na Pastor Salam ambaye ameita wachungaji wa Mungu wakafika Sydney. Mungu awabariki kwa kipamoja.
Amen.
Yes.
Kama vile walivyotufundisha, nina swali moja tu
Amen.
ambalo linagusa haya maneno matatu ambayo tumeyasikia ya umoja ndani ya makanisa, umoja ndani ya kanisa lenyewe na umoja ndani ya familia.
Ndio.
Je, tumepata hayo mawe kama vile mnenaji amesema?
Leo sijarusha mawe.
Yeah.
Yes.
Sasa ni nini ambayo inaweza tuma huo mmoja unakuwa ndani ya hizo pointi zitatu ambazo mmetuambia?
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Swali zuri sana.
Yes.
A very good question.
Kwanza ni kushukuru umetoka mbali sana.
I thank you for coming from far.
Usiondoke hatujakamata kapicha.
Yes.
Don't be afraid, we're going to take a photo.
Ni upendo mkubwa sana kuendesha gari kutoka kule mpaka hapa.
It is a love to drive a car from that side to here.
Umegusa moyo wangu.
You touch my heart.
Sasa ameuliza in general mambo yote ili yakae sawa.
So, he asked one question in general so all things can be okay.
Unajua moja ya kitu kinachotusumbua,
One of the things that give us a difficulty.
asilimia kubwa ya sisi wengi
So most of us,
hatujawa born again,
hatujazaliwa mara ya pili.
hatujaokoka, hatuna Kristo ndani.
We are not born again yet. We don't have a Christ in us.
Tunaishi na madhehebu ndani, sio Kristo ndani.
We are living with the religions inside of us, not Christ.
Kwa sababu ukiwa na Kristo wa kweli
If you have a Christ, the true one,
akayabadilisha maisha yako, Kristo atakufanya uwe unity na wengine.
and changes your life, Christ will make you to be unity with others.
Yaani Kristo atakufanya uheshimu na kujali wengine akiwa ndani yako.
Christ will make you to respect and then to value others.
Ndio maana tumesema Yesu alituombea tuwe na umoja.
That's why we say Jesus prayed for us to have a unity.
Na aliyokuwa anawaombea sio watu wote.
And the one who was praying is not for everybody.
Ni wale believer, wale ambao wameamini katika roho na kweli.
It was for those who believe in the spirit and truth.
Hata hizi familia tunatesana kwenye familia
And even this fighting we have in the marriages,
ni kwa sababu tunaishi na watu wengine hawajaokoka kabisa.
because we are living with the people who are not born again yet.
Kwa sababu mtu aliyeokoka unaanzaje kuchiti?
Because a person who is born again, how can you start to cheat, going out for them?
Unaanzaje kutumia pesa za familia kwenda kuhonga wanawake?
How can you use the money, my family's money, go to give to other women?
Yaani mke wako amekuamini, anatumika naweka pesa kwenye akaunti ya mume, alafu mume unatumia na wewe unahonga wanawake Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, si wapi, wengine hapa Australia, city mbalimbali. Wewe ni shetani na nusu.
The trust of the wife, put money together, but you take the money, you spread all over the world for just prostitution.
Kwa hiyo mpaka mtu amefika kufanya hivyo,
So when a person comes to that point,
tatizo hajazaliwa mara ya pili.
the problem, that person has not yet born again.
Ndio maana juzi tulikuwa tunahubiri pale na apostle.
That's why we are preaching with the man of God.
Nikawaambia tunapohubiri kuokoka sio tu wewe uokoke uende mbinguni.
When we talk about being born again, not only you so that you can go in heaven.
Yaani habari ya kwenda mbinguni tulisema hiyo ni ya wewe na Mungu wako, na mbinguni ni kwa baba yako, usitutishe.
The journey to go to heaven, that is between you and your Father, who is Jesus.
Sasa sisi ukiokoka tunachofaidika na wewe
When you are born again, the benefit we get from you,
ni kwamba tunaishi na mtu sahihi.
so we are living with a true person.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ukiokoka umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe.
Another thing, when you are born again, now you have a cause us, you did not give us a big luggage to carry.
Kwa sababu wanasema ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja.
Because they are saying that there are two birds that they look together, they fly together.
Kwa hiyo ili tuwe unity lazima tuwe ndege tunaofanana.
So for us to be in unity, we must be the same bird.
Lakini unarukaje kuku na bata waruke pamoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
So how now the chicken, and that, no, it does not work that way.
Kwa hiyo rafiki yangu, wokovu, Kristo, damu ya Yesu, kuzaliwa mara ya pili kunaweza kufanya haya mambo yote matatu.
So my friend,
Watumishi watakaa pamoja, ndani ya kanisa tutakaa pamoja, kwenye familia tutakaa pamoja, kwa sababu Kristo ameweka hofu ya Mungu ndani yetu.
amen. So
Kule mama, karibu mami.
Samahani sana na naumwa na, niko na mafuu.
Wala usijali.
Kama mtanishikia ni vizuri. Mimi naitwa Rosalia.
Amen.
Swala langu ni hili. Umesema kwamba wachungaji wakiwa na umoja itakuwa vizuri sana. Na tena hiyo si mara ya kwanza ya kusema hivyo. Kila mtu akitoka fasi nyingine anakuja anasema hiyo
Mungu ni fundi sana.
God is
msemo wa kusema wachungaji wa Afrika wako hapa wakikuwa kitu kimoja, tutafaidika na tutafika mbali.
Mungu ni Amen.
Sio wewe mwenyewe unalisema.
Mchungaji atakayekemea dhambi.
amen.
Lakini naona vilisha kama shindikana, tunaona ni watu wengi waliongea hiyo tangu 2000, nilifika hapo 2004, 2005 tukapata wageni wakasema hivyo, vile miaka walikuwa wanasema vile, lakini sijaona hicho kitu kimefanikiwa.
The man who gonna rebuke is
Okay.
Tufanye nini kusudi wachungaji wawe kitu kimoja na sisi wa kondoo tuwafate kama walivyo na umoja. Wakiwa na umoja, nadhani na sisi tutakuwa na umoja. Hauwezi ukuwa na mke wako hamuna umoja, watoto hawatakuwa na umoja.
Ndio.
Umoja unaanzia uanzie kwa wachungaji. Sasa na si kondoo tutakuwa na umoja.
Okay.
Asante sana.
Asante mama kwa mashitaka. Nimekuelewa. I'm joking. Nimekuelewa. Maana tayari umewashitaki hawa kwamba wanafundishwa hawashiki, hawatendei kazi. Yaani lugha nayo muelewa pale mama yangu ni kwamba wachungaji hawaingizi mafundisho kwenye matendo. Na bahati nzuri tunafundisha na waumini wakiwa wanasikia. Lakini wanaona tukitawanyika na nyie mnatawanyika. Kwa hiyo ni kama mnakuwa na umoja akija mgeni. Lakini mgeni asipokuwepo umoja wenu ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri mama, hili jambo tunapaswa tuanze kuliombea. Tuseme kuanzia leo, tuache hayo yaliyopita huko. Tuseme kuanzia leo mapastors tuanze kuwa na umoja. Amen. Kwanza sasa hivi tutakuwa na umoja kwa sababu kwanza tutakuwa na maandalizi ya semina ya mwezi wa 10 na ngapi? 12. Wachungaji mtakuwa mnakutana, mnafanya maombi, mnapendekeza itakavyokuwa. Na sio tu kuja kwa Mgogo, lakini tunatamani nyie pia muwe kitu kimoja. Hata ukiona mwenzio ameanzisha kazi, unatusipika hatuna kazi, msukumie mwenzio akafanyie kazi. Una vijana wawili watatu wanajua kupiga keyboard, mwazima kafundishe mwezi mmoja waendelee. Kwa sababu sisi lengo letu ni kumwaibisha shetani. Lengo letu ni kwamba tuwe pamoja. Lakini kama anavyosema mama yangu pale, wakati mwingine nafikiri kwenye mioyo yenu mna enjoy ukiona mwenzio anafeli. Kwamba alianzisha kanisa alikui. Sasa ukishaanza kusomea mwenzako, umekuwa agenti wa shetani tayari. Unafurahia kazi ya Mungu kutokuendelea. Kwa hiyo mama, huo niseme ni mkuki moyoni, umetuchoma wachungaji. Mungu atusaidie ili tuanze sasa, tuseme yaliyopita si ndwele, Kiswahili cha Tanzania, tugange yajayo. Kwa hiyo kuanzia leo wachungaji tuanze hii unit na umoja huu uwe powerful. Kama unajua wakati mwingine kinacholeta maumivu ni kwamba unakuta mwingine mchungaji alitoka kwako akaenda kaanzisha kanisa, unajenga uadui naye. No, sometime Mungu anafanya hivyo ili kazi yake ikue. Yerusalemu walikaa sehemu moja, wakati yeye aliwaambia mwende duniani kote, wakakaa hapo, wakaanzisha kanisa hapo. Hawafungui preaching point sehemu nyingine wala vituo. Mungu akasema hapa kanisa halitakuwa, akamtuma Sauli, aliwasambaratisha, chapa viboko, ndo wakaenda Antiokia, wapi wapi, ndo wakafungua makanisa. Sometime tu migogoro tunasaidia kazi ya Mungu kukua. Kwa hiyo mwenzio akifungua, hatuombei migogoro. Tunatamani mtu kitaka kufungua kanisa, mfungue kwa amani, omba mchungaji wako akupeleke, aanzishe pale, akuombee ili ukaanze vizuri kuliko ukianza kwa migogoro, na hilo kanisa lako pia litakuwa na migogoro huko mbele. Ndio maana nawaambiaga hata ukianzisha kanisa, katubu kwa mchungaji wako aliye kama uliondoka kwa hasira, mpatane, akuombee, mwite kwenye kanisa lako, alibariki kanisa lako.
Amen. Wow.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Fred.
Amen.
Nilitokea state ya Victoria, mji wa Wodonga.
Okay. Oh. Barikiwe sana.
Amina. Niko na swali ni kuhusu kubomoka kwa mafamilia. Yaani familia hazipatani. Binafsi niko single, sijaoa, na inafana muda mrefu nafuatilia mafundisho kama haya ya kwako kwa mtandao, na haya mambo mnayoongelea sana, na kama vile single inanitia oga na inanifanya nisifikirie hata kuoa, kwa sababu ni kama vile nikioa naingia kwenye moto.
Okay. Amen. Amen.
Yes.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza, Mimi saa vile single, pale ya kuingia kwa moto, je, nizae pembeni nisiishi na mwanamke au nifanyeje?
Oh, hapana. Iko hivi, ngoja nikusaidie. Unajua kuendesha gari?
Unajua kuendesha gari?
Samani?
Unajua kudrive?
Do you not drive?
Ndio.
Kuendesha gari?
Yeah.
Lakini kabla hujajua kuendesha gari, uliwahi kuyaona magari yakipata ajali?
Ndio.
Ulianzaje kujifunza udereva wakati magari yanaua?
Nimeingia tu nijaribu kama wengine.
Kwa hiyo kama magari yanaua na bado ukasomea udereva na unaendesha kwa kufuata sheria, oa, fuata sheria za ndoa, utasurvive.
Yeah.
Utakuwa sawa tu. Kwa hiyo usiogope. Usiogope ajali ya magari yaliyobinuka, yaliyobingirika. Huenda dereva alikuwa mlevi, alikuwa hafuati sheria. We endesha kwa kufuata sheria. Pa 50 nenda 50.
Yeah.
Pa spidi 60 60. Spidi ngapi kwenye mataa? Simama, subiri wake uende, hautagonga, hautapata. Hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo usivunjwe moyo na waliosababisha ajali.
Asante, umeniangusha kabisa pastor.
Naam. Tuchukue mara. Niwaulize kaswali na mimi kabla hamjauliza, tutachukua. Wangapi wanafuatilia maswali ya mahubiri ya Pastor Mgogo kwenye mitandao? Hii. Wote nyie. Na hamtumii hata sadaka. Au mawe yanawagonga. Sasa wengine mnasema sijui utaratibu jinsi ya kumfikia. Leo nimekuja mwenyewe sasa. Si tutaweka chombo hapo mnitie moyo ili nipate pesa ya bando niendelee kuweka mahubiri. Haya, tupokee
Oh.
maulizo kama mawili ili tuombe.
Kuna moja pale, kuna nyingine pale.
Alafu nitampa apostle wa summarize maswali yenu yote.
Naitwa Tina.
Yes.
Swali langu ni kwamba kwenye eneo la familia, ikitokea kwamba familia tuseme wanandoa, baba na mama hawakuishi sawa, yani ilikuwa tu ili mradi twende, and then watoto wanaozaliwa na wenyewe wanakuja kutokana na tayari wazazi wao wamevurugika, na watoto wanakuja kuishi maisha ya vurugu pia, yani kunakuwa hakuna maelewano pande zote kwa wazazi na watoto. Nini kinaweza kikafanyika ili hii familia isimame tena na iwe bora?
Okay, na ndio maana nimesema hapa wakati ameuliza rafiki yangu pale. Tumesema hizi semina zote hizi sio kwamba zinakunusuru wewe, sio kwamba zinakuokoa wewe, ni wewe pamoja na nini?
Familia.
Familia. Kwa hiyo tunapohubiri, nimesema hapa, tunaposema okoka sio kwa faida yako, ni kwa faida na watoto wako pia. Tunaposema ukishindwa kuishi maisha matakatifu, watakaoteseka sio wewe tu, mpaka wale watoto wako. Ndio maana nasema waleeni watoto katika njia iwapasayo, ili wasiache mpaka watakapokuwa watu wazima. Tumeharibu watoto wetu kwa sababu ya sisi wenyewe kutokuishi maisha ya kiroho. Kwa hiyo tunapohimiza uwe mama wa maombi, baba wa maombi, baba wa ibada, baba, sio tu wewe kwenda mbinguni, ili na watoto wako. Si mnakumbuka Adam na Eva walipovuruga Eden, walizaa mtoto wa aina gani? Walizaa Kaini, alikuwa na maisha gani? Tunaweza tukamlaumu Kaini, lakini Kaini ametokana na, yani wazazi wako Ikabodi, hawana uwepo wa Mungu, hawana utukufu wa Mungu, wanakutana wanazaa katoto na kategemeaje? We fikiria baba na mama wamelewa, alafu katoto kanatokea, katakuwa na damu ya aina gani? Si ndio unakuta katoto kanapenda pombe kuliko juisi. Kwa hiyo tunapofundisha tunamaanisha wazazi tukae vizuri ili watoto wajifunze.
Amen.
Kwenye semina ya ndoa huwa nawaambia usimtukane mwenzako mbele ya watoto, usimfokee mwenzio mbele ya watoto, usiwaonyeshe watoto wako kwamba baba amekosea moja mbili. Ingieni chumbani mkamalizane, mtoke mnatabasamu. Sio unatukana mwenzio mbele ya watoto, unawafanya wale wakate tamaa. Kama kijana wangu pale anasema sasa Mgogo unapofundisha mambo ya ndoa mimi nakata tamaa. Anataka sasa awe dume bora wa kuzalisha na kukataa. Sasa hao watoto utakaozaa wanatakiwa wawe na pande mbili, baba na mama. Sasa ukizaa alafu watalelewa na nani? Watakosa upande mmoja wa kulea. Kwa sababu yule utakayezaa naye hujamuoa na mwingine atazaa naye na sasa mtamfanya kiwanda cha kuzalisha juisi. Kwa hiyo naomba wazazi tukae vizuri ili watoto wetu tusiye tukawapoteza, kwa sababu wana adapt kile ambacho tunakifanya. Si ndio jamani? Kuna tutoto mkiishi vizuri na kenye kanasema nikioa na mimi kana tamani. Lakini akiona ngumi na mateke mmegawana vyumba si nini, binti anasema hey, na mimi siolewi, kijana anasema na mimi sioi. Kama mambo ndio haya, unawatisha tu watu kwa sababu gari lenu limepinduka barabarani. Kumbe wao wangekuja kufuata sheria. Amen.
Amen. Swali la mwisho.
Swali la mwisho tukapumzike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina langu naitwa Harriet. Kwa jina langu naitwa Harriet.
Okay.
Swala langu ni hivi. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kufundisha akisema kwamba wakati ndoa iko na amani ni nusu ya paradiso. Nikakubaliana na yeye. Lakini baada ya kuchunguza gisi ndoa nyingi zilivyo na mambo ambayo yako yanapitikana mle katikati pamoja na utumishi pia, kuna mambo ambayo yaliweza kunichanganya kidogo. Nikasema nitauliza.
Uliza.
Mambo ni haya. Unaweza kumkuta mwanaume amemchumbia binti. Bameweza kuchukuana kwa njia iliyo halali kulingana na gisi uhalali unakuaga. Maana uhalali uko mwingi. Kuna kufunga ndoa kanisani, serikalini, na zingine zinakubaliwa na wazazi vile.
Au wazazi. Ni wazazi.
Sasa wanafika sehemu wametengana. Wanapokuwa wametengana, unamkuta huyo baba amemchukua mke mwingine ama huyo mama amemchukua mume mwingine. Tena hapo wamefanya harusi. Je, inakubaliwa katika njia ya Ukristo au ni jambo gani linalowaruhusu wanandoa kutengana? Yeah.
Umeeleweka?
Vuga gamba.
Umeeleweka? Kwa hiyo tutajifunza.
Ndio.
Kuna swali lingine au kwa ndio hilo?
Zaidi ni hilo kwa sababu na kwa naona wengi wanasumbuka. Kuna wakati na mtu yuko na mke hapa na ana mwingine sehemu na huduma anahudumia. Ama aliolewa bakaachana na mume na hivyo anaendelea tena kuwa katika huduma. Haiwezi kuwa mojawapo ya ile mambo ambayo inaleta vurugu, tusiwe na umoja na upendo. Chanzo cha hayo yote ni mengi. Mbarikiwe.
Oh.
Amen.
Sawa, asante.
Amen.
Umeuliza alafu ukajibu. Ukajibu mwenyewe kwamba hii ni sehemu ya mambo yanayoondoa umoja. Asante kwa majibu mazuri kwamba vurugu kama hizo zina. Lakini nilichotaka kusema, mengine tutajifunza mengi wakati tutakapokuja kwenye semina ya ndoa. Ndoa siku zote inaenda kama saiko. Kuna wakati pendo linakuwa peak, mnapendana. Kuna wakati linashuka. Kuna wakati linarudi, kuna wakati yani linaenda hivi. Lazima ujue mwanandoa, kuna wakati mtapendana, kuna wakati utaona kama hamuelewani vizuri, unakuta tena limerudi. Hasa watu likishuka wanakata tamaa, wana divorce, alafu anajikuta bado uhitaji wa kuwa na mtu uko pale pale. Sisi tuseme kitu kimoja. Mungu alipanga watu wakioana wasiachane. Hiyo ndio mpango wa nani? Hayo mengine ya kuunga unga viraka viraka ni wanadamu tu wana modify vitu. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu wanandoa wakioana wasifanye nini? Wasiachane. Unajua hapa tuko live, kuna watu wanatusikiliza. Kuna majibu mengine tukisema direct na kwambia kufika usiku tu ndoa 7,000 zitakuwa zimeshavunjika kabisa. Sasa Pastor Mgogo amesema, amesema, sijasema mimi. Hayo mengine tutajadili tukifika kwenye daraja. Kwa sababu madaraja yametofautiana. Mengine yanatakiwa uvuke kwa mtumbwi, mengine kwa meli, mengine kwa nini. Kwa hiyo hayo mengine tunajadili kulingana na mtu mwenyewe na situation zake.
Waliachana kwa sababu gani? Kitu gani kilisababisha? Si na nini? Hatuwezi kutoa jibu la general. Lakini jibu la general ni kwamba Mungu watu wanandoa wakioana, mpango wake ni kwamba wasifanye nini? Wasiachane. Adui ndiye anayevuruga hizo ndoa na watu wakafikia hapo. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye ndoa tusipange kuachana. Tupange kudumu mpaka kifo kitakapo tutenga. Madhaifu na mapungufu tuvumiliane. Apostle, una kuongezea katika haya mahali ili tumalize?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda kwa kusummarize hiyo maulizo yote ni kubebe tu kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wake wa pili, tukamate sura haya yake ya 3 na ya 4. Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 3 na wa 4. Umepata? Ni Swahili ile mchungaji? Soma Kiswahili.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind,
bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amheshimu mwenziwe
let each esteem others better than themselves.
kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Let each one of you not look at the only
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Amen.
out, not to the only interest, but also the interest of others. Amen. Mchungaji ameisema hata katika mambo ya familia, katika mambo ya kanisa, katika watumishi. So naleta tu summary ya yale mambo yote ambayo mchungaji amezungumza. Upendo ukiwepo, utamheshimu ndugu yako. Upendo ukiwepo katika familia, baba atavalue mama, mama ana value baba, wazazi wana value watoto. Kama upendo unaanza kuvurugika, ni wakati kila mmoja anaanza kukogota upande wake, haone tena mafaa ya mwingine. Mmoja ameuliza kama jamaa, dada aliuliza pale, kama jamaa ishapitia ile mazoro tutafanya nini? Ni kila mmoja kuvalue mwenzake. Na mpendo ameongeza anasema yale ambayo tunayaona jamaa zinavunjika, nikwambie tu, na hii ni shida kwa vijana kwa sasa. Nawaambia vijana Adelaide, hata kwamba ndoa 10 zimevunjika, tafuta moja ambayo ingali inastahimili. Kwa sababu hii mambo kwenye counseling inatiisha. Watu tuko na tendency ya kukamata example, mfano kwa wale ambao wamefail tu. Tunasahau kama kuna wengine ambao wanastahimili. Angalia, kuna mafamilia ziko miaka 30 hapa wanakaa pamoja. So sio wote wamevunjika na sio wote wanakaa salama. Mchungaji amejibu sana sawa sawa kabisa, ameleta mfano wa gari. Kwa hiyo gari ikifanya accident, hata hivyo uza gari tu na tembeza sawa sawa. Kwa hiyo usishtuke wala usikatae kuoa au kuolewa, kwa sababu usipofanya vile, maandiko yanasema kwa kitabu cha Wakorinto, utaanguka katika kuwakwa tamaa na mbinguni hautaenda. So tunasaidiana kama Wakristo vile vile. Alafu kwa habari za makanisa na watumishi wa Mungu, mchungaji ameleta kabisa alama nzuri pale. Na hii ndio imetuma nimesoma hapa. Kwamba kila kanisa Mungu anaipatia neema yake ya kipekee. Hata kwamba huyu ametoka ameenda anza kanisa nafasi zingine, mkumbuke wote tuna lengo ya kupeleka roho mbinguni. Ukiwa Wollongong, ukiwa hapa, ukiwa popote pale, kazi yote ni moja. Tunawasaidia watu waende mbinguni. Kwa hiyo na kwenye ulimwengu wa kiroho, shetani anaona kama hawa watu wakiwa pamoja watafanya kitu kikubwa. Anatugeuza tuanze kupigana katikati yetu. Hatuko maadui, tuko watumishi. Adui yetu ni moja, ni shetani. Badala ya kushoot ibilisi na kazi zake, tunaanza kushoot each other, alafu tunauana katikati yetu. Kwa hiyo acha jioni ya leo tugeuke, tusameheane na tuangalie tena mbele. Umoja wa makanisa, umoja wa watumishi inawezekana. Hata kwamba inakuwa muda mrefu ile jambo haiko. Nimalizie na maombi.
Nikirudi kwenye ulizo ya dada pale, kama na mchungaji amesema, lakini nataka nikazie. Biblia inatuambia kama kuna laana ambazo zinafuatia watoto. Sio watoto wamefanya kosa, lakini wamezaliwa under curse. Hakuna laana inayotoka bila maombi. Kwa sababu habari ya laana ni katika ulimwengu wa kiroho, haiko physical. Kama kwa mfano jamaa yenu imeishaanza pita mobule maalama budogo budogo, unaanza kuona familia yetu haiko sawa tena, please rudi kwenye maombi. Anza kumuita Mungu, mwambie Bwana, labda hiki kinajitokeza, labda hiki kinajitokeza. Unajua jamaa nyingi zinakufa kwa sababu watu wako wana neglect maombi sana. Tuko tunatarajia kuleta masolution za kimwili. Mchungaji amesema niko counselor.